Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Watukufu wa Islam na wasiokuwa Waislamu, karibuni tena katika kikao chetu hiki cha baadhi ya simulizi za waliosilimu na kuingia katika dini ya Uislamu sehemu ya 14. Leo tukiwa katika kijiji ama huu hapa sio kijiji, hatupaiti kijiji. Kikuyu tunasema gishagi. Sijui Ustadh Muhammad, Kiswahili tutasemaje? Unajua wewe japokuwa walio kidogo umekaa Mombasa, hii sehemu za Ocha Ocha inaitwaje Kiswahili hivi?
Nafikiri neno kijiji litalifaa tu kwa sababu haijafikia kuwa mkoa, bado ni kidogo.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kijiji inafaa.
Naam. But hapa ni mashambani haswa, mahala ambapo tuliwahi kufanya da'wa miaka ya nyuma. Ukiangalia katika channel yetu ya YouTube utakuta kwamba kuna muhadhara katika mji wa Gathanga. Hapa ni Gathanga, Kiambu County. Ni mitaa bado ya nyumbani, kwa sababu sisi wenyewe ni wenyeji wa Kiambu County. Tunaishi Kiambu County. Mtu asije akauliza mashekhe wanatembea sana na hii corona. We are just allowed the lockdowns. Yani tuko allowed area za manyumbani, hatutoki, but tunatembea na kuangalia ndugu zetu waliosilimu na kujua hali zao. Leo tuko na wageni wetu wawili hapa na watajitambulisha. Kwanza ningependa kujua kabla ya kuwa Muislamu, ndio napenda sana kujua kabla ya kuwa Muislamu ulikuwa unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi nilikuwa naitwa Peter
Ulikuwa unaitwa Peter nani?
Kagonda.
Peter Kagonda. Naam, naam, naam. Kwa hivyo kabla ya kuwa Muislamu ulikuwa unashiriki kanisa yoyote ama ulikuwa kijana wa mtaa tu?
Mimi nilikuwa nimeacha kanisa kitambo.
Naam. Ulikuwa umeacha kanisa kitambo. Na wakati huo ulikuwa unaenda kanisa gani? Ulikuwa hauendi kanisa yoyote. Upande mwingine wa kushoto tuko na ndugu yetu. Ulikuwa unaitwa nani ndugu yangu?
Nilikuwa naitwa Edwin Owino.
Owino Intie.
Edwin Owino Obiero.
Intie.
Antie.
Osaole.
Saurainya.
Ijakanye Omera.
Jaseme. Jaseme, Kisumu County.
Jaseme, Kisumu County, Kisumu Dala.
Naam.
Kama ulivyomsikia naye huyu ni kutoka katika mji wa Kisumu. Tuko Kiambu County, lakini kwa vile sote ni wa Kenya tunakaa pamoja, na tena Uislamu hauna ukabila. Pande moja unakuta kuna Mkikuyu, pande mwingine kuna Mjaluo, pande nyingine kuna Msomali, na ndivyo hivyo. Uislamu ni udugu, au sio Ustadhi Yaliti?
Naam, Islamu ni ndugu na namshukuru Mungu kwa sababu kama vile mandugu zetu wameweza, tunaona sauti inakwenda na ndege kidogo, lakini ndio hivyo.
Ndege kidogo inapita
Kama vile tulivyoona mandugu zetu hawa baada ya kujiunga na dini ya Uislamu, bila shaka na wao hawajawahi kupata fursa kama hii kukaa na mtu yoyote ambaye ni Muislamu tangu kusilimu kwao. Pengine wameenda tu wakasoma wakawa wanafanya ibada zao, lakini sidhani kama kuna sehemu ambayo washawahi kukaa wakawa ama kutembelewa na Waislamu wakawa wanajua ni kitu gani ambacho wanapitia, ni kitu gani kimewafanya wakasilimu, ni kitu gani kimewaletea changamoto baada ya kusilimu kwao.
ama kutembelewa na Waislamu kutoka nje. Naam.
Baada ya wao kujua dini, je, ilikuwa ni ngumu na kama namna watu wanavyosema kwamba Uislamu uko taswira gani?
Naam. Naam.
Taswira ambayo wamesikia nayo watu, taswira ambayo sasa hivi inazungumzwa kwenye ma TV, au taswira ambayo wenyewe wameisoma wakaiona.
Naam. Naam.
Vitu kama hivi vinatakiwa watu ambao wenyewe ndio walikuwa nje, sasa hivi wameingia ndani, ndio waelezee, sio sisi ambao tumekuwa ndani kwa ndani.
Naam. Naam.
Lakini mtu ambaye alikuwa sehemu nyingine atakuwa na upeo bora zaidi wa kuelezea kitu kwa uhakika, kwa sababu huyu sawasawa na amekula chakula upande wote mbili.
Naam. Naam. Naam.
Sisi tumekula chakula kimoja tu, wao wamekula yote, wanajua ladha tofauti, au sio?
Naam.
Unajua hii inaonja vipi, inaonja vipi, unajua kweli nilichoonja hapa kiko sawa, au sio?
Naam. Tukirudi pande ya Peter.
Ndio.
Peter, kipi kilikufanya pengine ukapenda Uislamu?
Mi kenye kilinivutia,
Naam.
seme nimechukua, haijakuwa kitu ya haraka, imekuwa ni kitu ya muda.
Naam.
Huwa nilivutiwa sana na jinsi ambavyo Waislamu wanaomba ama kusali.
Naam. Mashaallah.
Ile adhana ndio sana sana ilikuwa inanivutia.
Naam. Naam.
Kama kuna wakati moja nimekuwa nimesafiri, kuna wakati nilikuwa nafanya biashara, nilikuwa Malindi.
Naam.
Sasa ile adhana ya asubuhi
Naam.
inaniamsha, alafu nikitoka nilikuwa naamka mapema pia mi nitoke niende shughuli zangu huko.
Naam. Yaani wewe adhani ilikuwa ya kwenda shughuli.
Aha, lakini wakati natoka sasa napatana na Waislamu wanaenda kusali,
Naam. Naam. Yaani wewe unatoka unaenda shughuli, lakini wakati unatoka wewe unakutana na Waislamu, wao sio shughuli wanaenda. Adhani haikuadhiniwa waende biashara, wanaelekea kusali.
Wanaingia kwa mosque.
Naam. Naam.
Sasa ile nikiwaona wanasali kule ndani inanivutia sana.
Naam.
Sasa adhani sana sana nilitaka kujua huwa inasema nini.
Naam. Naam.
Sasa nikaingia kwa simu, huwa nafanya search zangu, nataka kujua hawa Waislamu huwa ile adhani inamaanisha nini.
Naam. Naam.
Sasa ile maneno ndio huwa hata wakati yenye sasa ilifika wakati wa kusema niende msikitini, adhani ndio nilisikia.
Naam. Msikitini. Naam. Naam.
Na nilikuwa nishafanya tayari search yangu, nikajua kweli Waislamu wanasema nini.
Naam. Naam.
Ile adhani kusema Allah Akbar, Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa.
Naam. Naam.
Hii ndio sana sana ilifanya nini?
Naam.
Ilinivutia.
Naam.
Yaani mtu anaacha kazi zake, unaamka asubuhi, unaenda kusema Mungu ni mkubwa, unamuinamia, unamshukuru.
Naam. Naam. Naam.
Hiyo ndio kitu ambayo sana ile adhani na maana ya adhani, kujua adhani inamaanisha nini.
Naam. Naam. Mashaallah, mashaallah.
Hiyo ndio kitu hata saa hivi nikisikia, na ndio naambia sheikh wangu, rafiki yangu Hassan, adhani ile kuitwa, ile kusikia maana, yani kujua maana ya adhani inasema nini.
Naam. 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 Naam.
Niache kazi zangu, niende kwanza nikashukuru Mungu, na ile maneno ya kukaa saa yote unasali.
Naam. Naam.
Yaani sasa hiyo ndio kitu kivutio.
Kikubwa kilichokuvutia.
Aha.
Na sasa ndugu yangu, ulisilimu mwaka gani hivi?
Nimesilimu mwaka huu, mwaka huu.
Mwaka huu. Allahu Akbar.
Ni 2020 ilikuwa ni Februari kitu 28 hapo 27.
2020. Naam. Kwa hivyo uko na miezi kama mbili hivi kutoka usilimu.
Ndio.
Allahu Akbar. Takbir.
Allahu Akbar.
Na hivi wewe uko na bahati kwa sababu sehemu uliyosilimu kuna kiongozi, kuna shekhe ambaye ana hayo majukumu yenu. Shekhe mwenyewe tutamsikiza kwa simulizi tutakapoendelea, tutamsikia na changamoto zake katika maeneo haya ya Gathanga. Ni maeneo ya mashambani, lakini ameshikilia vizuri wanaoingia katika dini na kuhakikisha kwamba anawakoshi. Si umeanza kusoma soma kwa shekhe?
Ndio.
Kila wakati shekhe anawafundisha.
Ndio.
Mashallah, mashallah. Na Mungu ambariki shekhe, ampe umri, azidi kuwaelimisha katika huu mji.
Amin.
Hebu Bwana Owino, ama umesema Owino, si ni Owino?
Ya, naam.
Ni na wewe kabla ya kusilimu ulikuwa kanisa gani hivi?
Mimi nilikuwa Mcatholic, nikakaa Catholic, sasa ndio nikakuwa Mwislamu.
Naam. Naam.
Kwa Mwislamu kwangu
Catholic, umekaa Catholic kwa mpaka mwaka gani?
Catholic nimekaa mpaka nimeacha Catholic hii mwaka iliyopita,
Kwa hivyo kusilimu kwako umesilimu mwaka iliyopita
mwaka iliyopita na mwezi wa 10.
mwezi wa 10. Hawa ni Waislamu wageni kabisa, Ustadhi Muhammad.
Hawajawachana sana, ndio.
Naam.
Ni wachanga kabisa, bado kuna changamoto nyingi ambazo ziko mbele yenu, changamoto za masomo na nini
Mashaallah.
Naam.
ziko mbele zenyu. Kwa hivyo nini ilikupendeza mpaka pengine ukaacha Katoliki, kanisa ya baba, ukaamua kuwa Muislamu?
Kitu ya kwanza niliangalia upendo, ile upendo ambayo Waislamu wako nayo.
Naam, mashallah. Naam.
Nilikuwa masaa zingine naweza kaa mahali naona siku kama Friday Unaona Waislamu wamechukua ile sheria na kumheshimu Mungu.
Naam. Naam.
Ikifika zile masaa hata kama ni kazi, anaifunga, anaenda anaswali.
Naam. Naam.
Sasa nilikuwa najiuliza, sisi hii wakati nilikuwa Wakristo, najiuliza Wakristo sisi, kwa nini sisi kama ni Jumapili tulikuwa tuende kanisa, watu hawana
Tena mnaenda Jumapili peke yake.
ile heshima tena. Tena kitu ingine tena ikanifurahisha, nikiona vile madugu zetu Waislamu wanavaa.
Naam.
Nikaona napata wanawake kwa kanisa
Wako uchi.
wako tu uchi.
Naam.
Sasa unaona hawa ndugu zetu Waislamu vile madada zetu Waislamu wanavaa vizuri.
Naam.
Nikakuwa na hiyo wazo sana vile naweza nikakuwa Muislamu.
Naam. Naam.
Sasa nikasema Muislamu mtu huamua.
Naam.
Sasa ndo nikaamua nikakuwa Muislamu.
Naam.
Tena naweza shukuru kukuwa Muislamu, tukakuwa na Sheikh wetu hapa karibu Asad ame
Naam. Na huyo shekhe anayetajwa mtampata mbele katika simulizi, ni shekhe ambaye pia amepitia mengi sana kitabu asimamishe Uislamu katika maeneo haya ya Gathanga, maana dawa ina msukosuko wake, inapanda shuka, au sio Ustadhi Muhammad?
naam.
Kabisa. Na mimi kitu moja ambacho kimenifurahisha,
Naam.
unajua wakati mwingine watu wanaweza wakafikiria kwamba mtu amehadaiwa, mtu amelazimishwa, mtu amefanyiwa kitu fulani mpaka akawa amejiunga na Uislamu.
Naam. Naam. Naam.
Lakini kwa mabwana hawa wawili stori zao ni different sana, tofauti kabisa.
Naam. Tofauti sana.
Huyu mmoja amefanya research yake, ametafuta maana ya adhana, ametafuta maana baadhi ya Uislamu unasemaje, namna ya kuabudu, mpaka akawa akaupenda Uislamu akasilimu.
Naam. Naam. Naam.
Huyu mwingine naye kama Mtume alivyosema, tabia zenu ziwafanye watu wapende Uislamu. Tabia za Waislamu na namna wanavyovaa, namna wanavyojiheshimu, wanawake wao namna walivyojistiri, basi imemvutia naye akawa katika Uislamu.
Naam. Naam. Muislamu.
Hizi ni baadhi ya neema ambazo Waislamu tunatakiwa tujivunie sana, kwa sababu ni kitu ambacho tumeonyesha mfano ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alituachia. Na kama ni kitu kikubwa ambacho mimi nimekuja kukiona kwa mabwana hawa wawili, kwanza ni uwazi.
Naam. Naam. Naam.
Unajua, unaambiwa wakati wowote mtu mwenye akili hufungua moyo wake, akaukubali jambo, akaipima, akajua ukweli ni gani na uongo ni upi.
Naam. Naam. Naam.
Mtu mwenye akili. Ila mtu ambaye hana akili, kila kitu mbaya na nzuri anafungia nje.
Naam.
Na kwa mwanadamu mwenye akili haitakiwi hivyo.
Naam.
Inatakiwa unaangalia hii baya, hii nzuri, zote unazichukua unapima.
Unaweza kufanya kipimo.
Lakini wewe ukiwa unakataa kila kitu, itakukujia dhahabu utaitupa, itakukujia mavi utaitupa.
Naam. Naam.
Mwisho wa siku utapata shida wewe.
Utakuwa huna faida yoyote.
Umeona eh? Lakini ukiwa na moyo ukiwa wazi, wale wazungu wanasema open minded.
Naam.
Unafungua akili yako, unakaribisha kila kitu.
Naam.
Ndio unaambiwa hata ukimwona mwenda wazimu anapita barabarani, anaweza akakwambia kitu, usikidharau, msikilize kwanza.
Naam.
Pamoja na mwenda wazimu anaweza akawa kuna kitu anakwambia, anakuonya. Anaweza akakwambia kuna simba mbele yako, wewe ukaona huu mwenda wazimu, ukaenda kumbe unakutana na mauti yako. Lakini ungemsikiliza, ungejistiri na ungekuwa umepata hifadhi.
Auge kufa.
Naam, Sheikh.
Naam. Hivi kutoka usilimu kuna changamoto hizo zote mnazozipitia?
Mi kwangu
Challenges.
Naam.
challenge, niseme mi kwangu
Changamoto yoyote?
sijapata, mi niko sawa kwa sababu nafikiri watu walikuwa wanatarajia, unajua ni kitu mi mwenyewe nimejiamulia, na tena tuseme kama bibi yangu, ye hana shida, ye hana shida na nini Uislamu wangu, yaani sina,
Uko sawa. Naam. Uislamu. Naam. Na hivi umefanya bidii kumweleza bibi yako mpaka aingie kwa dini?
nimefanya bidii lakini sasa, unajua siezi.
Lakini mimi naelewa umeingia juzi, ni miezi 2 tu, na ukweli hata sisi kama mashehe wa Kiislamu hatuwezi kukuambia umwache bibi yako kwanza, kwa
Aha, aha,
Haifai baki
sababu umekuwa na yeye kabla ya kuwa Muislamu, na umeingia Uislamu kwanza, na wewe ndio kichwa, na umeingia kwa research na kujua haki.
ndio, ndio,
Na pia hatutaki mke wako aingie katika Uislamu kimabavu mabavu, huo sio Uislamu.
aha, ndio,
kweli
Allah ashasema la ikraha fi din, So Uislamu yule uzuri wako ndio utakaomvutia mke wako katika
hakuna
Kweli, kweli.
dini, unaona. Na bado ni mapema. Sasa hivi tu ndio tunachukua majukumu. Unanunua kakuku, unamwambia mke wangu leo chinja hii kuku, tuchinje kuku tukule kidogo. Unamuita kikao, unamwambia unajua Uislamu ulinipendeza kwa sababu gani? A B C D, unamuelezea pole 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 pole, hata na yeye kama ulivyosema hana shida. Pia tunaomba Mungu ajalie haswa asilimu inshallah. Tuko pamoja. So hiyo ndio changamoto ambayo iko kwa sasa, japokuwa wewe ni mtu unajitegemea, naona uko na biashara yako, so hakuna mtu atasema oh, Peter aliingia kwa Uislamu kwa sababu ati pengine apewe pesa ama aliingia kwa Uislamu apewe kazi.
Ndio. Hapana. Ndio.
Wewe uko na shughuli zako unajishughulisha na uko sawa katika biashara yako, umeingia kwa kupenda.
Ndio. Ndio.
Hivi Bwana Peter, una ujumbe gani? Kwanza kabla na kuita Peter, na hili ni jina la kabla, uliposilimu kwanza uliitwa nani?
Niliposilimu, waliniuliza, Sheikh waliniuliza ningependa jina gani.
Naam, naam,
Sasa nami nilichagulia jina Ramadhani.
Ramadhani, mashallah. Na kama unavyofuatilia katika kikao hiki chetu cha simulizi za waliosilimu, wengi tunakutana nao tena wanakuwa ni either ni Muhammad ama ni Ramadhani, na tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mashallah.
Ramadhani,
Kwa hivyo sasa unaitwa Ramadhani nani?
Kagonda.
Ramadhani Kagonda.
Ndio.
Uliposilimu umeitwa Ramadhani Kagonda, na umefunga katika mwezi huu wa Ramadhani, mashallah.
Nishafunga, Sheikh alinitayarisha, hata akaniambia kabla ya Ramadhani mtu anajitayarisha, nikakuwa na kwa siku moja, kwa wiki ama mbili na nafunga.
Naam, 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 naam,
Sahii nishazoea maneno ya kufunga, nasali na nasikia vizuri.
mashallah. Hiyo ndiyo faida moja ya kuwa kuna alim ama kuna aye anashikilia wanaosilimu. Maana wanaosilimu changamoto yao iliyo ya mwanzo kabisa ni ya ile elimu, lakini wakiwa wako na mwalimu, wallahi inakuwa ni raha na ni furaha kwao na furaha kwetu.
Elimu.
Hivi ndugu yangu, nawe uliposilimu uliitwa nani?
Naitwa Ramadhani.
Ramadhani, mashallah, takbiri. Mimi nimewaeleza Waislamu, ukifuatilia wengi ambao tumekuwa tukihojiana nao, kama sio Muhammad ni Ramadhani, na tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Allahu Akbar.
Hii ni hekima ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ramadhani, na wewe umepata changamoto zozote kutoka usilimu, pengine kwa family, jamaa, marafiki, kuna changamoto zipi umepitia?
Nimepitia mingi sababu sisi kwetu sisi ni wengi wao wote tuseme ni Wakristo.
Naam. Yaani wewe peke yako ndio Muislamu.
Sasa mimi na mke wangu na mke wangu Muislamu, mimi na mke wangu na kuna kazini yangu pia Muislamu.
Mashaallah. Mke wako Muislamu? Allahu Akbar. Naam. Ndio.
Sasa inafika mahali unafika unaweza kuwa umetengwa.
Naam.
Sasa unaweza pata hao Wakristo wanakutukana, kurushia maneno, vitu kama hizo.
Naam. Naam. Naam, but bado msimamo wako uko vipi?
Lakini bado nimeshikilia, mimi nawaambia mimi ni kitu naamini, Muislamu ni Muislamu na Mungu ni mmoja, sina budi ya kuabudu hizo masanamu zenyu, mimi namwabudu tu Mungu.
Naam. Naam. Mashaallah.
Tena nashukuru sana kwa Sheikh wetu kunitia moyo.
Naam. Naam.
Kila mara tuko na yeye akiniongelesha, akiniambia Ramadhani usijali, hiyo lazima utapitia.
Mashaallah.
Akiniongelesha.
Allah amdumishe huyu shekhe, amzidishie afya na imani, azidi kuwashikilia.
Amin, amin.
Naam. Ustadh Said, naomba uniletee zawadi ambazo tumewaletea ndugu zetu ambao ni wa mji huu wa Gathanga, at least nao pia wapate zawadi yetu, maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kwanza kuwakirimu wanaosilimu.
Kabisa.
Kwanza tuwape zawadi kabla ya jambo lingine lolote. Mtu akiingia katika Uislamu ilikuwa ni suna na tabia ya Mtume na masahaba kuwapatia zawadi. Sisi tumewaletea zawadi ya kanzu. Nadhani ndugu yangu, sijui urefu wako, naomba unipatie fiti, nipatie, simama simama tu tuone. Huyu ni mrefu. Hii ni zawadi Ya kanzu hata huyu lete ingine, lete size, lete 60 ama 58. Huyu hii nadhani 54, sijui kama huyu anatoshana na Ustadh Hamisi, si ndio?
58. Amna.
Bado mrefu
Mpe 56.
56 tamtosha.
56. Angalia 56 hapo kama iko, lakini sidhani 56 iko, zimepungua sana.
Mpe hata 58 kama hakuna
Lete 58, 58 itakuwa sawa. So pia karibu sana, hizi ni zawadi kwa hisani ya wapenda wema ama ndugu yetu aliyoko Oman aliyejitolelea kwa ajili ya wanaosilimu na amefanya vile Allah alivyosema, hamtafikia wema haswa mpaka mtoe kile ambacho mnachokipenda.
Asanteni. Mashaallah.
Sio unatafuta ile kanzu inakaa imetafunwa na imetoka katika mdomo wa ng'ombe ndio unapatia yule amesilimu, ama ile ina kilaka kilaka.
Na shekhe, unajua watu waliosilimu dua zao ni makbul, na kwa sababu ndugu yetu katoa kanzu, tumuombee, hata tumsomee Fatiha waseme amin, na tumuombee Allah ampatie kanzu ya peponi aliyotoa kanzu hii.
Naam. Naam. Amin. Insha Allah. Kwa hivyo kama alivyosema Ustadh Muhammad hapa, nyinyi mkiitika amin kwa sababu ya aliyetoa kanzu, basi dua itakuwa ni makbulu, kwa sababu nyinyi mnaoingia katika dini kwanza mnafutiwa madhambi yote. Sio kama sisi tumekaa katika Uislamu miaka 20, wengine tumezaliwa kutoka mwanzo mpaka mwisho, so madhambi tuko nayo tu, tunamwomba Allah tusamehe katika mwezi wa Ramadhani.
Tumefanya madhambi mengi. Amin ya rabbal Bismillahir Rahmanir Rahim.
Haya, Ustadh Muhammad.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Arrahmanir Rahim.
Arrahman Maliki yawmiddin.
Maliki yawmiddin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Ihdinas siratal mustaqim.
Ihdina siratal mustaqim.
Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim.
Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahumma arhamhu warhamna ya arhamar rahimin.
Amin.
Allahumma in kana rizquhu fis samai faanzilhu, wa in kana fil ardi faakhrijhu, wa in kana ba'idan faqarribhu, wa in kana qariban fakaththirhu, wa in kana kathiran fabarik lahu fihi ya arhamar rahimin ya dhal jalali wal ikram.
Amin. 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 Amin.
Ya Rabbi, tunakuomba ndugu yetu aliyetoa kanzu hizi, ya Allah mpatie kanzu ya Jannatul Firdaus siku ya Kiyama, mfufue pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam.
Sasa ndugu zangu, sisi hatuna la ziada, ila ni kuzidi kuwakaribisha katika Uislamu, kuzidi kuwaambia mshikilie hapo, na kwa lolote mko na shekhe hapa. Shekhe mimi tuna mawasiliano na yeye mzuri sana, tumetoana mbali na huyu ustadhi wenyu, hatujaanzia hapa, tuko na mawasiliano kiurefu, so tutashikana na yeye pia, na in case pengine kuna mahala anapata uzito kidogo, anatubipu na sisi tunajaribu, kama kuna jambo tunaweza kushikana pamoja, tutashikana. Kama ikishindikana, basi yote tunamwachia Allah Subhanahu wa Ta'ala, maana hakuna uwezo, hakuna nguvu isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allah.
Kwa hivyo karibuni sana na tunawashukuruni. Labda pengine uko na kauli moja kwa Waislamu.
Kuna watu wengi.
Kwanza kwa kauli kwa Waislamu, ungekuwa na neno gani la kuambia Waislamu?
Kwanza mi ningeshukuru Waislamu kwa kutupokea na ningewasihi tuzidi kusali, tuzidi kukaribia Mungu, na kama venye Uislamu unasema, pillars moja ya Uislamu ni kusali, ni sala, na tuzidi kusaidia Waislamu wenzetu na ambao wenye wanaingia katika Uislamu ili tukaweza kufanya kutenda kulingana na venye Mungu anataka tufanye.
Naam. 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 Asante sana. Na hivi pia ujumbe kwa wasiokuwa Waislamu pia wanaotufuatilia, ungewapa ujumbe gani?
Ambao hawajakuwa Waislamu, ningewasihi nanyi mfanye search zenu na mko karibu sana katika Uislamu, kwamba mtapata sio mengi ambao watu wanasema huko sio ya ukweli, lakini katika Uislamu utapata amani na unamkaribia Mungu wako, na kwamba katika hii dunia hakuna vitu ya maana sana kama sio maneno yako na Mungu wako, karibia Mungu wako.
Naam. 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 Naam, naam. Asante sana. Huo ndio ujumbe wa ndugu yetu Ramadhani kutoka Kagoda, kutoka pande hii ya Gathanga. Hivi nawe ndugu Ramadhani Owino, Na wewe ungekuwa na ujumbe gani kwa Waislamu kwanza?
Kitu ya kwanza nashukuru Waislamu kututembelea siku ya leo, siku ya Ramadhan, tunashukuru.
Naam. Naam. Naam.
Na naweza ambia Waislamu wenzangu, tukue na hiyo upendo tuko nayo, tutembeleane, tukue pamoja, hata wale wengine wakiona wakuje kwa karibu.
Naam. Naam. Naam, naam.
Vile naweza ambia tena hao wengine wa Kristo,
Wakristo pia unawapa ujumbe.
mimi nilikuwa huko na sasa mimi ni Muislamu.
Naam. Mashaallah.
Mtoke kwa hiyo mzigo ambayo mmewekewa na kuabudu sanamu, hiyo mnapitia, fahamu mjue ukweli, mkuje kwa Waislamu.
Naam. Naam.
Waislamu wako na upendo na ndio dini ambayo itatupeleka mbinguni.
Naam.
Hakuna dini nyingine itatupeleka mbinguni. Nawaambia tu mkuje tukue pamoja.
Mashaallah. Haya, Ustadhi Muhammad, umesikia kauli za waliosilimu, ni kauli za Kiislamu kabisa, ni kauli zenye uzito, zikiwekwa kwa mizani zinaweza agusha mizani. Mnaweza kuona maneno machache lakini yana uzito mkubwa. Sijui na wewe Ustadhi Muhammad uko na kauli gani yako kwa Waislamu na kwa wasiokuwa Waislamu?
Mimi kwanza nawashukuru sana mandugu zetu kwa kuchukua hatua kuingia katika Uislamu. Tunawakaribisha kwa mikono miwili.
Naam.
Kadri tutakavyozidi kuwa pamoja inshallah, kama kuna matatizo hapa na pale tutasaidiana.
Naam.
Na kitu kingine nataka niwapatie ushauri wao wawili.
Naam.
Kuingia katika Uislamu inatakiwa ikubadilishe wewe kutokana na namna ulivyokuwa zamani. Kama ulikuwa na upendo kwa familia yako, inatakiwa izidi. Kama mtu atakuzungumza kwa kitu yoyote, usimjibu kwa maneno makali. Ukiona kwamba huyu amekudhi na utatoa maneno makali, afadhali unyamaze uende zako, lakini usimjibu maneno yote. Kama unataka kumjibu maneno, mjibu maneno ambayo ni mazuri, hata akikutukana mwambie asante, lakini tuendelee, tuna amani yetu, kwa sababu sisi wote tunategemea kwa Mwenyezi Mungu. Na kama mtu Mkristo anataka usaidizi wako, usimwache, msaidie. Kwa sababu gani? Ile mapenzi na upendo ambao unatokea katika sisi inaweza ikamvutia naye akawa katika Uislamu. Kwa hivyo usiseme kwamba huyu sijui sio Muislamu, huyu ni Muislamu, la. Wewe wasaidie kila mmoja, maadamu hakuna anayekuzuia kufanya ibada yako. Atakapokuzuia kufanya ibada yako, sasa hapo unaweza ukawa unabishana naye. Lakini kama hakuna hivyo, basi tusaidie Mkristo, tusaidie Muislamu, inakuwa ni kheri. Na sasa hivi tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa Waislamu wanaoangalia, ni mwezi wa neema, ni mwezi wa rehma. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atufundisha katika mwezi huu mtu anapofanya jambo la kheri, mathalan sadaqa, anaandikiwa thawabu ya zaka. Umeona, mtu akiswali swala ya sunna anaandikiwa kaswali thawabu ya faradhi. Unanielewa? Mtu akifanya wema kidogo anafanyiwa maradufu. Hii ni mwezi wa kuchuma. Na hii mwezi inaweza ikakuwa ni sababu ya wewe Allah kukusamea madhambi yako, sababu ya wewe kama ni maradhi yako kupitia sadaka unazofanya, kupitia kauli njema, kupitia kushikanisha wazazi wa kizazi ambacho kimekosana, inaweza ikakuwa ni njia yako ya wewe kukufungulia. Na kwa wale ambao sio Waislamu, Wakristo, nafikiri hii ni mfano mzuri kwamba watu hawa hawajashawishiwa na mtu, wamefanya research yao wenyewe.
Naam. Naam.
Fanya research. Na mimi wakati mwingine Sheikh wangu napenda maneno mengi anapenda kusema, wewe Mkristo ukitaka kujua Uislamu usisome Qur'ani, soma Biblia vizuri, ukishaelewa utapenda Uislamu. Ndio maneno ya Sheikh yangu mara nyingi anapenda kusema Ustadh Yusuf, na mimi napenda kurudia hivyo. Mkristo uko nje, soma Biblia kwa makini, angalia inasema kitu gani, alafu baada ya hapo mwenyewe utajua ni kitu gani cha kufuata. Asalamu alaykum.
Kwa hayo machache, wa afwa minkum, assalamu alaikum.
Wa alaykum wa rahmatullahi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibuni tena katika simulizi za baadhi ya waliosilimu na kujiunga katika dini yetu ya Kiislamu. Kama unavyoona tuko bado katika mtaa wa Gathanga, kama nilivyokueleza ni mashabani huku, na dini ya Uislamu kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam itaingia kila mahala. Ustadh Muhammad, Allah amejalia inatembea mpaka ndani kwa ndani.
Aiwa.
Unajua ni juzi nimesikia Shekhe anatoa mawaidha, mashaallah, Shekhe Othman Hamis kutoka Tanzania anasema inafaa mashekhe watawanyike na kuingia kule mashabani. Mashekhe wamebakisha Uislamu mjini, na ndio tatizo kubwa ambalo Linapatikana kwa sababu wengi mashekhe hawataki kwenda kule dandani. Wakiulizwa wanasema ni suna. Mtume sallallahu alaihi wasallam kazaliwa Maka na pale ni town, kahama kaenda Madina tena ni town. So ni suna kukaa, eh? Hata kama suna ile kutembea, Mtume alituma masahaba kila mahala. Kuna masahaba walitumwa Oman, wengine wakatumwa sijui Habas, wengine walitumwa kila kona kwa ajili ya Uislamu uenee kila mahala. Alhamdulillah, katika huu mji wa Gathanga tumebahatika kuwa na shekhe ambaye anafanya jitihada, na sisi pia tumefanya dawa katika maeneo haya miaka ya nyuma. Ukiangalia kwa YouTube video ziko za muhadhara wa hapa Gathanga, ambapo wakazi wengi katika kaunti hii ni Wakikuyu, ni kaunti ya Kiambu, ni kaunti ya nyumbani. Leo tuko na mgeni wetu mwingine pia hapa, atatuambia kwanza, wewe kabla ya kusilimu ulikuwa unaitwa nani?
Naitwa David.
David Getuko. David Getuko, umesilimu mwaka gani?
Hii mwaka tu.
Umesilimu lini?
Sunday.
Sade hii imepita. Kwa hivyo uko na siku ngapi kutoka Sade siku ngapi Ustadhi Muhammad?
Siku 4 mpaka leo, siku 4
Siku 4. Kwa hivyo tokea usilimu ni siku ngapi?
Nini?
Hivi kabla uwe Muislamu ulikuwa unaenda kanisa?
Nilikuwa naendaga kitambo tena nikaona
Naam.
nipendezi vile kwa sababu ya kitu kimoja, hawana kimoja.
Naam. Naam. Hawana umoja. Ulikuwa unaenda kanisa gani?
Hii ya Uhuru.
ya Uoro.
Huyu nabii wa uongo. Unamjua nabii wa uongo Awol?
Namfahamu sana ule akula kuna ndevu rasta.
Anaitwa ati Prophet Awol. Ako na devlasta. Ulikuwa umepotelea huko. Ambaye anakula mali za watu kwa batili. Iliwekwa wazi. Huyu Awol anatembea na nini? Yani ile nini security yake ni zaidi ya rais wa Kenya. Na ni mtume.
Unajua baadhi ya mandugu zetu tatizo ni kwamba hawaangalii ni nani ambayo anaongea ukweli, wanaangalia ni nani ambaye ako na ucheo kubwa wamkubali kama kiongozi, kama vile kina Ng'ang'a pia wana mali nyingi sana, ndio maana wanafuatwa.
Naam. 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 Kama kiongozi. Naam.
Tofauti na Uislamu, unaweza ukampata shekhe maskini hata kanzu yenyewe tatizo, unaweza ukampata, lakini katika mashambani, lakini huku huku, japokuwa kuna wengine wamepotea potea pia, lakini katika mashambani utaona wanafanya juhudi kubwa, kama shekhe wetu Hassan.
Hana kitu. Naam. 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 Naam.
Mimi kwanza nimempongeza sana katika sehemu hii, hamna msikiti zaidi ya Maula ndogo, na yote ni jitihada yake, na bado watu wanasilimu.
Naam. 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 Na si msikiti, ni mswala.
Ni mswala tu
Hawa wanahitaji msikiti. Atatueleza Sheikh Hassan.
ndo hiyo Maula hiyo.
Naam.
Sasa kijana kama huyu bila shaka ni juhudi za mtu kukuambia bwana, hii dini iko hivi na hivi, au mwenyewe tu ulifanya research?
Naam. Yeah. Hebu tueleze.
Sasa mimi kwanza nilifanya research na
Ndio.
Naam.
nikaona kitu ya kwanza kuna kimoja, na hiyo
Naam. Aha.
Mashallah.
ikanipendeza sana.
Naam.
Sasa kukiwa Jumapili nikaenda nikatafuta ndugu yetu nikamwambia mimi nakubali sasa,
Naam. Naam. So ukaamua kuacha kanisa na ukaingia msikiti juzi, ndio ulitoa shahada.
na nikaamua kabisa.
Hivi ulipo.
Ilikuwa ni muda gani kabla ufanyie hiyo research? Ulifanya research kwa muda?
Nimekawia, nimekawia.
Naam.
Nimekawia kabisa, si ndio ndugu yangu? Nimekawia kabisa kabisa.
Ni swali gani moja ambayo ilikuwa inakusumbua inakwambia silimu usisilimu? Swali gani hiyo ambayo ilikuwa imekuweka hiyo muda mrefu?
Kitu ya kwanza huwa nadanganyana watu Waislamu huwa wanaabudu setani, but hamna setani yenye mimi nimeona kwa Islamu.
Naam. Naam. Umeenda hapo mswala hapa kwanza kuna shetani hapa na ni nyumbani.
Hakuna, hakuna, watu ndio wako nazo, lakini hakuna, lakini hakuna.
Naam. Wao ndio wako na mashetani zao. Naam.
Ndio maana wanazitoa Jumapili.
Naam. Kwa hivyo ulikuwa ukiambiwa Waislamu wanaabudu mashetani. Tokea usilimu na kuingia katika dini hizo siku nne umeonana na shetani?
Hamna.
Hamna shetani yoyote. Uliposilimu ulichagua jina gani?
Hassan.
Unaitwa Hassan, mtu mwema.
Mashallah. Jina
Hassan maana yake mtu mwema, mashaallah. Na tunataraji katika siku zinazokuja utajibadilisha kuwa Hassan kweli, na utaupamba Uislamu na tabia njema, maana Uislamu ni tabia njema. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema jambo moja ambalo linaweza kupelekea watu kuingia peponi, ukitaka kuingia peponi uige tabia, uwe na tabia njema. Tabia njema inaweza kuwa sababu ya mtu kupata pepo ya Mwenyezi Mungu. Hivi kutoka usilimu, kwanza umefanikiwa kuoa?
Nimeoa.
Uko na mke wako?
Lakini sasa tuko pamoja.
Naam.
Ya mambo kidogo kidogo.
Ya family. Na ashajua umekuwa Muislamu?
Hajajua bado, lakini nitamuelezea.
Utamuelezea. Na sasa ni juu yako na bidii yako sasa kuhakikisha paka naye pia amefuata njia yako.
Ameingia.
Maana sisi tunasema mwanaume ndiye kichwa, mundurume niwe mugambo.
Kichwa.
Sawa?
Nayo mtu.
Sasa hebu, kwa sababu tuko hapa kuelekezana na kukutembelea kujua hali zako unazoendelea, unaendelea vipi.
Gikuyu kiugaga mundurume ni mugambo. Naam. Naam.
Mke wako akirudi mkasikilizana, alafu akakataa kusilimu, itakuwaje?
Sasa itabidi sasa nimuongeze pole pole. Atakubali.
Mashallah, hivyo ndo Uislamu. Kwa sababu kuna watu wengine wanasema akikataa namfukuza, itakikani.
Naam.
Unampa muda, unaenda naye polepole, umuelekeze Uislamu iko hivi na hivi.
Inataka polepole hivyo tu umesema. Naam.
Uislamu sio kulazimishana, akikubali sawa, akikataa bado ni mama wa watoto wako, mtaenda naye polepole,
Naam. Unaenda naye polepole. Umefanikiwa kuwa na watoto?
Watatu.
Mashaallah.
kwa sababu pale ambapo Uislamu unaingia neema, naye atasilimu tu bila wasiwasi, na sisi tunamwombea Mungu aweze kusilimu.
Hawa watoto wako wako umri gani gani?
Mmoja ako class 1 sasa hivi naelekea 1, lakini sikufanikiwa kuingia kwa sababu hela hazikuwa.
Naam.
Huyo mwingine ni mdogo, ako na miaka 2.
Naam.
Huyo mwingine naye ako na miezi 9.
Naam, ndio ananyonya. Na sasa wewe kama kiongozi, hawa watoto wako utawatia katika Uislamu na utawapatia majina ya Kiislamu unayoyapenda mwenyewe, utawageuzia wenyewe mwenyewe, watakuwa Uislamu.
Wote.
Hicho kitakuwa ni kizazi cha Uislamu,
Watoto tayari ni Waislamu, hamna haja ya kupelekwa kusilimishwa tena.
Sasa ni Uislamu tayari.
hakuna kusilimisha.
Tayari ni Waislamu, wale majina tu, umeelewa?
Naam. Na umesema kwamba nini ilikuwa ni mtihani kuingia katika kupeleka shule pengine. Hivi sasa katika mwezi huu wa Ramadhani na wakati huu wetu wa corona, ni mtihani gani umekuwa nao mwingi, ama ni changamoto gani uko nazo? Angalia kamera ndugu yangu.
Ni mambo mingi, mingi sana sana sana.
Naam. Naam, hebu tueleze baadhi ya mazito ambayo umekuwa nayo.
Sasa kama mazito yenye nilikuwa nayo, nyumba ilikuwa shida sana kwa sababu kazi nilikuwa nafanya ni ya kubahatisha.
Naam. Naam. So unakaa nyumba ya kukodisha hapa. Nyumba ilikuwa ni shida.
Ilikuwa ni shida.
Nyumba yenyewe unalipa pesa ngapi?
Ngilibidi.
Ngiri mbili. Unadaiwa?
Sasa inadaiwa.
Unadaiwa pesa ngapi?
Sita.
6,000. Hiyo ndio unadaiwa nyumba. Na hiyo ndio changamoto ambayo ni kubwa zaidi ambayo
Sasa ndio sasa nasikia tu ikiwa ni kitu.
inakuuma akili. Basi leo jua kwamba umetembelewa na ndugu zako Waislamu, na inshallah kwa uwezo wa Allah leo tutakuachia hiyo pesa yako ya nyumba ya hiyo miezi 3 kwa idhini ya Allah. Allah abariki kila ambaye anajitolelea katika hizi harakati. So hiyo ni zawadi yetu sisi. Na Allah ndiye atakaye walipa wanaoshirikiana na sisi. Na kado na nyumba hiyo inshallah, hiyo hata isikukule akili tena. Kwa sasa hiyo miezi 3 biidhnillah, hiyo tutakuachia hapa. Mimi sitatoka hapa sijakuachia hiyo pesa. So usiwe na matatizo, Allah yuko na wewe. Shikilia hapo hapo dini, uko na Sheikh Hassan, uhakikishe unapata ile elimu. Ama unasemaje Ustadh Muhammad? Na pia kuna zawadi nyingine ambayo ni muhimu. Sijui kutoka usilimu umepata kanzu. Leta hiyo 58. Hii ni kanzu, zawadi yetu sisi Waislamu, zawadi kutoka Oman.
Inshallah.
Mwenyezi Mungu ambariki aliyetoa, na Mwenyezi Mungu afungulie milango ya riziki, na kila ambao wanaotufuatilia katika mitandao na wanaona juhudi ambazo tunatembea huku na kule kuwajulia hali ndugu zetu waliosilimu, wanaochangia na kusema Sheikh, chukua hiyo, ukipata ndugu ambao wako na matatizo wasahalishie.
Amin, amin,
Allah Subhanahu wa Ta'ala wasahalishie mambo yao huko walipo.
amin ya rabbal alamin. Amin.
Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi kama wanavyo tufanyia wepesi na kufanyia wepesi wanaosilimu, awafanyie wepesi wao kule waliko katika biashara zao, katika famili zao, awalinde na haya maradhi mabaya yenye kuangamiza ya corona. Hivi unaweza kuwa na kauli gani kwa Waislamu? Kwanza ungependa kuambia nini ndugu zetu Waislamu?
Kitu ya kwanza, Uislamu wanakuanga kimoja.
Naam. Naam.
Na hiyo jambo nitarudia tena, wanakuanga kimoja.
Naam.
Na tena Mungu ni upendo.
Naam.
Na bila upendo huendi mahali.
Naam.
Nimeshaona mko na upendo mingi sana.
Naam. Naam. Na wale ambao hawajasilimu uko na kauli gani ya kuambia?
Sasa hata Nilikuwa nimesahau.
Naam.
Kuna mwingine aliniambia venye tu nilimwambia, kwa sababu mimi naenda nikiambia mtu mimi ni Kiislamu.
Haufichi dini yako.
Mimi sifichi hata kidogo.
Mashaallah.
Sasa mwenye nilikuwa naye jana akaniambia ni venye ako kazi sana.
Naam. Naam.
Lakini aliniambia Saturday nitamleta huko ndivyo aweze kujua.
Asilimu.
Lakini alikuwa na shida venye naweza ingia Kiislamu, nikamwambia mimi niko na uwezo kwa sababu nimeshaingia, nitakuletea hapa kaunti.
Naam. Naam. Mashaallah. Takbir. Ndugu zangu Waislamu, huyo amesilimu siku 4, ameanza kufanya da'wa. Kuna mwingine tena ako tayari kuwa Muislamu, atamuleta kwa Sheikh Hassan na atasilimishwa. Mfano wa kina Omar unaona waliokuwa wakiingia katika dini na wanatoka.
Aiwa. Wanaingia siku hiyo hiyo tu.
Naam.
Siku hiyo hiyo tu wanapata neema ya Uislamu na wanaambia watu twende tukatangaze dini.
Naam.
Mungu akujalie kheri, kwa sababu hii ni challenge, kwa sababu kuna Waislamu wengi wako katika dini miaka 20, 30 au wamezaliwa katika dini, lakini mtu anakuwa na haya hata kumwambia mtu bwana kuwa Muislamu.
Naam.
Lakini huyu siku tatu tayari amesha akawaambia watu kwamba dini hii ya Kiislamu ndio dini nzuri na ni neema kubwa, na hii inatokana na ule kuwa na moyo msafi na moyo wa kufunguka, wa kutoficha kitu kwamba mimi najua Mungu ndio ameniumba na atakayenilinda ni Mungu, siwezi kumficha mtu yote dini yangu.
Na ameanza kutembea akiwaambia. Naam. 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 Naam.
Na ile ni jambo ambalo ni katika akida nzuri sana katika Uislamu, ni katika elimu nzuri sana katika Uislamu.
Naam. Naam. Naam.
Ila mimi ningependa sana, kwa sababu ndugu yetu ameshaingia katika dini, bado ni mchanga katika dini, mimi nataka nimsisitizie kitu kimoja: fanya juhudi sana ya kusoma dini.
Naam. Naam.
Usisubirie kuambiwa tu. Ukiongojea kuambiwa, kila mtu atakwambia cha kukwambia.
Naam.
Mwisho wa siku cha kuambiwa hakina kheri. Lakini utakapojisomea mwenyewe, kuna mwalimu hapa anafanya jitihada kubwa sana. Kila atakachokwambia, kila atakachokufundisha itie kwenye action.
Naam.
Leo akikufundisha kuswali, unaswali. Leo akikufundisha kutawadha, unatawadha. Kesho akikufundisha kusoma Fatiha, unasoma Fatiha.
Naam.
Vile atakavyokuelekeza wewe, kwa chini ya mwaka moja utakuwa na elimu kubwa sana ambayo ni mpana, zile basic zote utakuwa nazo. Na hiyo ni kitu kikubwa sana kwa mtu ambaye sasa hivi ndio anaingia katika Uislamu. Naam.
Naam, mwalimu mwenyewe mtaweza kumuona katika simulizi zake, atakuwa katika mwendelezo wa video, mtamuona mwalimu mwenyewe atakuwa na nafasi yake mwenyewe hasa, maana anafanya juhudi kubwa, na wallahi Allah ndiye atakayemlipa, ndiye atakayetulipa. Na nyinyi ambao mnatazama, wapenzi wa da'wa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye atakayewapa jazaa. Jazaa tunayoitaka ni jazaa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni tulionayo hapa duniani, Ustadhi Muhammad, yatapita.
Yatapita.
Hii maisha ni ya muda mchache. Saa hii wengine tumefika miaka 35, miaka 40. Maisha ya hii dunia ni 60 wa 70. Tunazeeka, wengine tushaitwa babu. Saidi saa hii anaenda kuwa na vitukuu. Hivi hivi unamuona Ustadh Said.
Allahu Akbar.
Wajukuu washakuja, anaenda kuwa na vitukuu. So ndugu zangu Waislamu, haya maisha ya dunia yasitupambe.
Naam.
Kuna namba zetu za simu hapo, namba iko hapo. Ikiwa una msaada wote kwa wanaosilimu, usisite kuchangia na kusaidia, na tuondoe unafiki katika hili, kwa sababu jambo la infaq halitaki unafiki, na wanafiki hawapendi sana hili jambo la infaq. Maana Ustadh Muhammad, uliwahi kunifundisha hadithi moja na naikumbuka sana, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kikao chema kina alafu
Kina baraka. Kinashukiwa na malaika wanateremka.
kina nini, kinatamatishwa na sadaka.
Aiwa.
Ile kikao kizuri kina tamatishwa na sadaka. So utakaposikiza hiki kikao chetu kitamatishe kwa sadaka jema, na inshallah kufikia hapo hatuna mengi ila kumkaribisha ndugu zetu, ndugu yangu katika Uislamu, na uhakikishe kama alivyokupatia mawaidha Ustadhi Muhammad, unafuatilia dini, na hilo lako la nyumba inshallah Allah atakutatulia kupitia kwa sisi inshallah. Sio sisi ambaye amekuletea hiyo paka hapa, sio sisi. Huyu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwenye kugawa riziki, mwenye kugawa. Sisi hatukujua tutakutana na wewe, wallahi wabillahi, mimi hata simjui huyu. Tumekutana na yeye tu kwa kupitia Sheikh Hassan, na hatukujua kwamba unadaiwa nyumba hiyo, hatukujua wala hatukuongea hilo, but hilo ni Allah aliyokupangia na Allah amekutatulia inshallah. Kwa hivyo ukuwe na nguvu katika Uislamu, tuko pamoja, sisi ni madugu zako, na ushikilie hapo hapo. Wa afwa minkum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
رب بالعز والقدرة والعظمة والكبرياء والجمال، نحن لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك يا رب. أنت رب العباد، أنت رب المستضعفين، وأنت سند العاجزين. إلهي لك الشكر الجزير مع الثناء على نعمة الإسلام أشرف المختنى، فجودك فياه وفضلك واسع، ورحمتك أرجى لمن جار أو جنى، وإن تعفو عن ذنبي فشهادك هكذا. ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وقرة أعيننا محمد ابن عبد الله صلوات ربي وتسليماته عليه وبعد. Watukufu wa Kiislamu, kila anayetizama video hii na wasalimu kwa salamu zenye neema na rehma na amani kutoka kwa Mola wetu, naye ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam.
Tuko katika ziara kwa ajili ya kuwatembelea wale ambao wamesilimu na kusikia simulizi zao, wanasema kitu gani kuhusiana na kusilimu kwao, tangu kusilimu kwao mpaka sasa hivi wako katika hali gani? Je, baada ya kusilimu kuna chochote ambacho wamekumbana nacho? Kama wamekumbana, wameyatatua vipi au wamekuwa wakiyaendeleza katika staili ipi? Haya ni baadhi ya vitu ambavyo lazima tuweze kujua katika muda ambayo ni mchache, kwa sababu naona vile vile kuna hali ya recording yetu kidogo kwenda chini. Naomba tuchukue muda usikuwe mrefu sana insha Allah. Habari yako rafiki yangu?
Salam alhamdulillah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ulikuwa unaitwa nani kabla ya kusilimu?
Kwa naitwa Franco.
Franco. Franco nani?
Franco Salim.
Franco Salim.
Salim. Naam.
Babako alikuwa Muislamu na wewe ukakuwa Mkristo.
Naam. Mimi kama
Imekuwaje wewe unakuwa Mkristo wakati baba ni Muislamu?
kidogo kule mashambani
Ulikuwa unalelewa na baba ama mama?
kulelewa na mama.
Mama alikuwa sio Muislamu.
Naam.
Aha.
Hiyo ni changamoto.
Wallahi hiyo ni changamoto kubwa sana, kwa sababu baadhi ya watu hata baada ya kusilimu au kabla ya kusilimu hawalinganii wake zao kwa ajili ya kuingia katika dini, na mwisho wa siku unaweza ukajalia mtoto wako damu yako ambayo Allah amekujalia akawa anaingia katika dini ambayo sio ya Mwenyezi Mungu. Na mwisho wa siku mwanaume ni kichwa, arrijalu qawwamuna ala nisa, mas'uli utaulizwa, au sio Sheikh Yusuf?
Naam, kuulizwa lazima.
Lazima utaulizwa. Na Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'i, nyote ni wachunga na mtakuwa mnaulizwa juu ya kile ambacho mnakichunga. Kwa hivyo kama baba lazima watoto wake ajue wanaishi katika staili gani. Mwangalie kijana huyu, kama Allah hajamuokoa sasa hivi angekuwa katika hali gani?
Angepotea kabisa.
Umeelewa eh?
Naam.
Lakini tunamshukuru Allah, leo umekuwa Muislamu. Ulisilimu mwaka gani?
Slimu Muslim last year ama this year ni mwaka huu
This year. Januari au February?
February.
Ah, mashallah.
Hebu niulize hapa, unaposema baba alikuwa Muislamu, mama ndiye hakuwa Muislamu, ina maana ulilelewa katika malezi yapi?
Naam. Okay. Kwangu mimi mamangu unajua ni kwa boma yetu kulikuwa ni boma ya mama wengi.
Kwa hivyo umetoka Bomet au
Ninasema
Kwa boma yetu.
Boma?
kwa boma yetu yani kulikuwa ni mama wengi. Sasa ile mvurugo kifamilia nini hivyo mama
Naam. Oh, baba alikuwa ako na wake wengi.
wake wengi naam.
Oh, mashallah. Yaani alikuwa ameoa ile ya Kikuyu.
Na
Alikuwa na wake wangapi?
alikuwa na wake sita.
Allahu akbar, wake sita.
Allahu Akbar.
Hiyo hebu kwanza kidogo.
Hizo mila za Kikuyu nayo.
Hii ni mila ya Kikuyu. Na Wakikuyu wanasema hivi, napenda Ustadhi Muhammad.
Aiwa.
Wakati mwingine napenda kuwafundisha walioko ng'ambo na walioko Saudia na kila mahala katika kona za nchi.
Ah.
Napenda kuwafundisha Kikuyu kidogo. Katika Kikuyu kuna usemi unasema gutire jogoo ya mwera umwe, gutire jogoo ya mwera umwe. Huu usemi wa Kikuyu unamaanisha hakuna jogoo ya mwera moja. Yaani unajua Kikuyu na Kiswahili kinaenda kuingiana kwa sababu ni Bantu language.
Oh. Mimi unajua nilikuwa nimeshangaa hapo. Nimesikia neno jogoo tu nikajua kumbe mtu akisilimu anapewa jogoo.
Sio
Kumbe vitu tofauti. Maana unajua mimi naye nabahatisha Kikuyu kidogo.
Naam. Naam.
Lakini inshallah.
So ndio unasikia baba yake yeye ni Mkikuyu ndani, alikuwa na wake sita.
Ndio. Aha.
So ndio ilikuwa changamoto. Na pia babako kasilimu ama kazaliwa Muislamu?
Mashallah.
Alisilimu yeye.
Hawa pia alikuwa amesilimu.
Alisilimu.
Maana nao wake sita tena mtihani. Katika Uislamu mimi najua ni wanne.
Wanne mwisho.
So hawa sita inakuwa mtihani kapitisha wawili.
Kapitisha na wawili.
So ndugu yangu, kwanza usifuate mila ya baba, hata kama Muislamu, lakini ujue kwamba Uislamu unasema ine.
Lakini
Maana unajua Wakikuyu wanasema pia kuna usemi unasema kihigi kururi no taithe. Unaona? Huo ni msemi wa Kikuyu. Na unajua
inamaanisha nini?
wanasema lugha haina, kwanza lugha haina adabu. Unaona? Sio maana yake hasa, lakini maana ya usemi inasema kijana mkubwa ni kama baba yake.
Ndio.
So kama babake alikuwa na sita, lazima hata naye kidogo angeweza kuongezea vile kulingana na usemi wa Kikuyu. Hivi
Sasa ni Muislamu, nafikiri Mungu atajalia kama atapata mali ya kuweza kuongeza afikie nne mwisho.
naam. Naam.
Inshallah.
Nafika ine mwisho inshallah. Sasa sijui kipi kilikupendeza katika Uislamu.
Mimi kwa Uislamu hakika mimi hata vile ninavyo tangu utotoni mwangu nilikuwa nafikiria tu yani niwe Muislamu, yani vile naona dini iko yani azini sala, kumwamini Mwenyezi Mungu hivyo tunaona kweli dini ya Kiislamu
Naam. Naam.
wako ndani ya Mwenyezi Mungu, yani wanaabudu Mwenyezi Mungu ule Mungu kweli.
Na uliwahi kuwa unaenda kanisa kabla ya kuwa Muislamu?
Nilienda mara moja, mara moja kwa maisha yangu, mara moja.
Mara moja kwa maisha yako. Mashaallah. Kwa hivyo ulikuwa hata upendi huo
Mungu alikuwa anakuokoa.
Ah, sikupenda ile,
Ukristo. Ni ile tu msukosuko kidogo ulikuwa hujakuja kujua Uislamu vizuri.
hata ni ile msukumo tu, wewe nenda kanisa, wewe uendi kanisa, wakaa tu hivi nini.
Naam.
Ni ile hata ilikuwa tumabishana tu na mamangu, wewe nenda kanisani, mimi namwambia hapana, mimi nataka kusilimu. Anambia mama yuko hai,
Mama yuko hai? Bado Mkristo?
yeye Mkristo.
Anaishi hapa hapa Gathanga. Nako?
Ushawahi kuzungumza naye baada ya kusilimu ukamwambia mimi nimekuwa Muislamu?
Nilizungumza naye akasema basi ni vizuri hivyo, kama ndo hivyo umechagua. Nikamwambia ndo hivyo. Akaniambia ni vizuri vile umeamua, mimi siwezi ingilia uamuzi wako.
Naam.
Na
Na ndio nikasema usemi huo wa Kikuyu lazima mwisho kijana mkubwa atafuata mila ya baba. Kama baba aliamua kuwa Muislamu, basi kijana na yeye mwisho Allah anamuongoza, anafuata ule Uislamu. Hivi Uislamu unauona vipi?
kwa hakika mimi Uislamu nimeufurahia kabisa.
Naam. Tumekupitia pale, tumekuta uko kibarua, ndio wewe ni fundi,
Mwacha kusema nenda kuswali, nilikuwa nishamaliza.
Hii inaisha leo leo ama? Kazi kweli.
unatengeneza nyumba.
Na
Hivi hii kazi unafanya uko katika saumu, umefunga?
nimefunga mimi.
Mashaallah. Waislamu, angalia mtu anaingia katika dini, kazi anayofanya kazi gumu ya kujenga nyumba, ako katika saumu. Lakini utakuta mtu amezaliwa katika Uislamu, babake Muislamu, babu yake Muislamu, babu yake babu yake Muislamu, lakini yeye hata hafanyi kazi yoyote, anashinda nyumbani, lakini anajificha jikoni,
Anapiga chips kuku.
anakula chips kuku. Unaona?
Hatari kweli.
Huyu anafanya kazi gumu, anatengeneza nyumba, ni fundi wa nyumba, lakini bado yuko katika saumu. Hivi saumu inakupeleka vipi ndugu yetu katika mwezi huu wa Ramadhani?
Mimi naona okay, kwanza nilikuwa naona kama itakuwa ngumu. Siku ya kwanza nilikuwa naona kama ni ngumu.
Naam.
Lakini kwa saa hii haki nishazoea kabisa.
Naam. Pale umefikia uko sawa kabisa na unasikia raha.
Sioni ugumu wote. Yaani sioni, nasikia raha kabisa.
Wakati unapofungua wewe huwa unajihisi aje katika moyo wako na katika nafsi yako?
Naona nina amani kabisa, yani sioni ugumu wote mimi.
Naam. Naam.
Kwa mtu mwingine naweza mwambia sioni ugumu hata.
Mpaka sasa hivi saumu inakaribia kuisha, imebaki kama siku 10. Na Mungu akijalia baada ya siku 10 kuna sherehe ya Idi. Umejipanga vipi?
Kwa sasa niko sawa tu, sasa nitaichukulia vile imekuja, maanake sasa kuna vile naweza sema eti nimejipanga nini.
Uko na familia?
Na familia
Watoto ngapi?
na watoto wawili, na mtoto mmoja hapa, lakini mmoja yuko nyumbani
Naam. Na wife amekuwa Muislamu
bado.
na unamuelezea mambo ya Uislamu, na insha Allah baada ya hii shughuli Ustadhi Hassan, twapenda sana kurudi katika huu mji kutembea tena kufanya dawa.
Namuelezea kabisa.
Twataka wake za hawa pia tukae nao, tuwafikishie ujumbe, tuwaelezee kuhusiana na Uislamu, tusaidiane na hawa ndugu zetu kuelekeza pia wake zao wapate ile hidaya. Maana mtu amesilimu juzi tu, huwezi mwambia aende akaambie mke wake kama utakuwa Muislamu enda.
Hilo twasisitiza sana, sio mafundisho ya Uislamu. Ile hatari ni kwamba msichana wa Kiislamu kuishi na kijana asiyekuwa Muislamu, hiyo ndio hatari. Lakini Muislamu anaweza, kijana wa Kiislamu anaweza kuwa na msichana Mkristo na akamuelekeza mwisho akawa Muislamu, sio makosa kulingana na mafundisho na maulama wengi wamekubalia na hili. Tuko pamoja. Ila la muhimu sio ukae tu na yeye na Ukristo wake, kidogo una make sure unamuelekeza, na pia tabia yako inakuwa ni kivutio zaidi kwa mkeo kuingia katika Uislamu. Na watoto umewapatia majina ya Kiislamu already, watoto wako upande wako, mashaallah.
Watoto wako ndani hata.
Sijui Ustadh Muhammad ungekuwa na lipi la kutueleza?
Mimi katika ushauri wangu tulikumshauri kwa sababu bado naye vile vile ni mgeni katika dini.
Naam, naam,
Ushauri wangu mmoja mkubwa huwa unahakikisha angalau hata kwa siku unapata masomo ya dini, hata kama dakika 30, lisali moja kila siku huwa unapata kidogo kidogo, mwisho wa siku utakuwa umefika mbali.
naam, naam, naam,
Na kitu moja Sheikh Yusuf nimefurahia sana katika mji huu, kwanza ni mahaba kati ya Waislamu umekuwa mkubwa.
naam, naam, naam,
Alafu Waislamu pamoja na kuwa hali zao mbaya, wote ni wakusilimu.
naam, naam,
Kila alichokuwa na kidogo wanasaidiana wao kwa wao. Wallahi ni jambo ambalo linanitia moyo sana, mpaka nimeingia katika mji unatembea na kile ambacho nasikia watu ambao hawana chochote lakini wanajinyima hivyo hivyo wapatie wengine, ni jukumu ambalo Waislamu wote wanatakiwa walifanye.
naam, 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 naam,
Lakini Waislamu sasa hivi isipokuwa wachache, asilimia kubwa ni watu ambao wanafanya tu israfu katika mali zao, na ni mtihani.
naam. Na wamesahau watu walioko miji ya ndani ndani.
Na wamesahau watu ambao
Waislamu wamekaa mjini, wameishi mjini, wamesahau kuna ndugu zao Waislamu ambao wako huku vijijini na katika mashabani huko ndani, ambao pia wanahitaji mahaba ya Kiislamu, kwa sababu Uislamu ni udugu. Wanahitaji kutembelewa, wanahitaji kuja pia kupewa nguvu, wajue kwamba ndugu zao ni wengi na Uislamu ni dini ya upendo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, wasia wangu mimi kwenyu nyinyi mnaotufuatilia pia ni kwamba pia tufanye jitihada tuwazuru ndugu zetu ambao Waislamu ambao wako ndani ndani. Tusikae mijini tu na kuridhika na Uislamu wetu wa mijini. Kuna ndugu zetu ambao wanatuhitajia zaidi, wanahitaji support zetu za mawaidha. Maana sio lazima uje umpe kitu, pia ile kumpa roho motisha inakuwa ni kitu cha maana na ni dawa.
kweli
Kwa hivyo tujibidiishe ndugu zangu Waislamu, tusipotelee mjini sana, na pia tuhakikishe tunanunua hata huku ndani ndani ili Uislamu utapakae.
uene
Tufanye hata kazi ya kufanya ukulima pia ni suna bana, eh? Tufanye ukulima. Masahaba wengi walikuwa pia wakulima. Tununue huku ndani ndani, tulime, tufanye jitihada nyingi. Hiyo unajua Uislamu tunapotembea, tunapotawanyika katika ardhi, pia Uislamu unatawanyika vile.
kabisa,
Na kuna jambo ambalo linanifurahisha sana kwa ndugu zetu wa Somali. Nilisema sipendi kuzungumzia ukabila, lakini hii ni mifano iliyoko wazi. Hapa hatuzungumzi tu ukabila, bali hawa Wasomali ndugu zetu ni Waislamu, lakini wamefanya hususan katika Kenya yetu Uislamu panuke sana, kwa sababu ndugu wa Somali wanatembea katika biashara yao. Wakiingia katika mji ulikuwa huna msikiti, unakuta baada ya muda msikiti umepatikaniwa. Wakifungua mabiashara zao kule, wameanza kuajiri watu ambao ni Waheria. Unakuta Uislamu unakuwa, wanatembea yani mpaka sasa hata hapa Kenya yetu kuna wengine wenye roho mbaya, wale wenye roho chafu huwa wanaumwa ni Wasomali vile wametawanyika na hawaibii mtu. Wanaenda katika mji, wanakodisha nyumba, wanaweka biashara zao, Allah anawaruzuku. Wana kitu ya kwanza kabla ya mtu kufikiria makazi yake, anafikiria nyumba ya Allah,
nayo ni jambo kheri sana.
anafikiria vipi nyumba ya Allah itajengwa. Na mimi na ndugu zetu hawa wahadhiri kina Ustadhi Muhammad, Ustadhi Saidi, Ustadhi Hamis, tumetembea hii Kenya sehemu nyingi, tunapeleka dawa ndani ndani, Nyadhiwa, Dhiwa, unakuta ile miji imekuzwa na ndugu zetu wa Somali. Inatakana na wengine Waislamu kutoka makabila mbalimbali tuige huu mfano, tuinvest, tuingie ndani ndani. Pia ni njia moja ya Kupanua dini ni njia moja. Tukienda kule ndani ndani, ile tabia yetu, mienendo yetu inavutia watu katika Uislamu. Hiyo ndio ushauri ambao ningekuwa nao kwa ndugu zangu Waislamu wote ambao wanatufuatilia. La ndugu yangu, ungekuwa pengine na wasia upi kwa Waislamu na kwa wasiokuwa Waislamu?
Kwanza kwa wasio kuwa Waislamu, mimi nawaambia
Naam.
Uislamu sio kitu ngumu.
Naam.
Uislamu sio kitu ngumu, ni kitu unaweza amua mara moja, na ni dini ya Mwenyezi Mungu.
Naam. Naam.
Mimi naweza waambia karibuni, wanifuate mimi, wanijoin hata mimi, tuwe pamoja, tuendeleze dini.
Inshallah. Naam.
Manake hii dini ni ya kufunza, ina mafunzo kweli.
Naam. Na wale ambao ni Waislamu ungewapatia changamoto ipi ama ungewaambia nini?
Mimi naweza waambia walio Waislamu, ndugu zangu, madada zangu,
Naam. Naam.
kama umesilimu wewe unajua Muislamu, unajua cha kufanya, unajua vile dini, vile mafunzo yanasema. Tafadhalini tutii amri ya Mwenyezi Mungu,
Naam.
tufanye mema, tuwe wenye roho za kusaidia, tuwakumbuke na wenzetu pia ambao ni Waislamu walio chini chini.
Naam. Naam. Hali ya chini. Ndugu zangu Waislamu, huo ndio wasia ambao anatupatia ndugu yangu. Umesema unaitwa nani?
Muhammad sallallahu.
Muhammad. Huo ndio wasia. Tuangalie pia walioko chini, hata kama hali ni baya, kuna wengine wako kwa lockdown na nini, lakini tusisahau kwamba ukipata pia hakikisha kwamba unakumbuka ndugu yako aliyoko chini.
Naam. Naam.
Tusiangalie walio juu, tuangalie pia walioko chini. Sijui Ustadhi Muhammad ulikuwa na kauli gani?
Mimi nafikiri kila kitu tumemaliza, nisikuwe na kauli nyingi sana au ndefu sana kwa sababu ya kamera naye betri kidogo inaenda chini.
Naam. Naam. Naam.
Tumuite na mwenzetu ambaye wa pili tuzungumze naye pia vile vile tujue harakati zake ziko vipi inshallah.
Naam. Naam, karibu ndugu yangu pia.
Shukran Bwana Muhammad.
Naam, shukran, shukran.
Shukrani.
Kuna
Nini?
Naam.
kanzu,
Naweza
Pia kuna zawadi ya
kuna zawadi ya
Nataka
kanzu.
kanzu.
kumalizia Sheikh.
Malizia malizia.
Naam.
malizia na kidogo kwa Waislamu ambao wako saumu, nawatakia saumu, nawatakia Ramadhan Karim, saumu makbul.
Naam. Naam. Naam, naam. Na sisi kabla uondoke,
Namba 50.
Naam.
lete hata 50 something ni sawa, hata huyu ni mrefu, hebu simama.
Zawadi. Leta tu.
Tunakupa zawadi ya kanzu hapa. Huyu hata 60 yako sawa.
Hata 60 ni sawa.
Karibu sana katika Uislamu, na sisi madugu zako Waislamu tuko pamoja, tutazidi kuwatembelea, tutakuwa tukija kujua hali yenu ya Uislamu inshallah.
Nasema shukran. Naam. Naam, nasema shukran,
Karibu.
Na karibu, karibu,
karibuni sana.
Shukran.
Tuko na tuendeleze dini.
karibu, karibu. Amin.
Nashukuru.
Naam. Naam, naam, karibu, karibu.
Tutamaliza nini moja? Tutamaliza.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa
Sawa.
Tunaendelea katika simulizi za baadhi ya waliosilimu.
barakatuh.
Tuko na mzee wetu hapa, atajitanguliza kwanza majina yake kabla ya kuwa Muislamu.
Sawa. Si mchafu sana mimi. Shukuru.
Naam.
Kabla ya kuwa niliitwa Michael Kimani Karumbi.
Chafu sana Sheikh. Hata hakuna gumu wala.
Michael.
Sauti kidogo.
Naam.
Michael Kimani Karumbi.
Naam. Michael Kimani Kalumbe.
Karumbi.
Karumbi ya.
Michael Kimani, kabla ya kuwa Muislamu ulikuwa unaenda kanisa?
Ilikuwa kama miaka 5 sijaenda, lakini hapo mbeleni nilikuwa naenda hii ya Kikristo.
Inaitwaje?
Pefa.
Oh.
Pefa.
So ulikuwa unaenda Pefa alafu ikafika kabla ya miaka 5 ukakata.
Ikanichosha.
Nini ilikufanya ukachukia sana hii kanisa?
Niliona wako na unyanyasaji mwingi, tena mahubiri yao haikuelekezi vile Mungu anataka.
Naam. Ukaamua kuacha kwanza.
Nikaamua kuacha.
Ulipoacha, kipi kilikufanya pengine ukawa pengine na kifutio ukataka kuwa Muislamu?
Kivutio ilikujia mahali ndugu yangu Yusuf alileta muhadhara pale Gathanga.
Naam. Naam.
Na kama anaweza waambia, nilikuwa nawasumbua sana, angalau nilikuwa nakunywa, lakini ilikuwa inanivutia na ninakuja hapo hawanifukuzi. Nawaambia nataka kusilimu, naambiwa wewe kama unataka kusilimu ukuje wakati haujalewa.
Naam.
Kwa hivyo wakati huo ndio dini ya Uislamu ilinivutia sana sana sana.
Kwa hivyo ulikuwa mlevi sana na ulipenda hii dini ya Uislamu wakati tulipoleta muhadhara hapa.
Yeah.
Waislamu, hizi ni simulizi za shughuli ambazo tumejikomiti kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Excuse me.
Unamsikia huyu ndugu yetu alikuwa ni mlevi, na ukweli nakumbuka tulipokuwa muhadhara alikuwa anakuja mara anatupigia kelele, mara anataka kuwa Muislamu, tunamwambia hapana, kwanza enda ukuje ukiwa soba, ukiwa sawa, akili zikiwa sawa, maana
Akili zako zikiwa sawa. Asiwe amesilimu akiwa mlevi alafu baadaye asubuhi akiamka amesahau kama alisilimu.
naam, naam.
Mtihani kweli eh?
So ndugu yangu ulikuja ukapenda Uislamu.
Kabisa.
Ulisilimu mwaka gani?
Hata niseme hii ni mwaka ya pili.
Hii ni miaka ya wa pili. So ulisilimu 2018.
Hiyo Ramadhani nyingine last year
Naam. Na uliposilimu ulifunga hiyo Ramadhani?
nilifunga,
Mashaallah. Na Ramadhani hii bado umefunga.
si nimefunga,
Na nimekupitia pia, nimekuona kama Muhammad wewe pia ni fundi.
si ndio? Nifunga.
Uko kazi. Umefunga na bado unafanya kazi gumu ya kujenga nyumba.
Si ndio?
Ndugu zangu Waislamu, kunao wako katika ng'ambo wanafunga masaa 15, wengine 18, wanaona kama ni muda mrefu. Sasa funga 14, masaa 12 huku unafanya kazi ya mjengo.
Beba mawe na simiti unapandisha.
Beba mawe na simiti. Hawa ndugu zetu na baba zetu wako katika saumu, wanabeba simiti, wanafanya koroga, wanajenga nyumba, na katika mwezi huu wa Ramadhani bado wamefunga mpaka jioni ndio mnafungua.
Mtihani kweli.
Si ndio?
Hivi kuna changamoto gani imekupata kutoka ukuwe Muislamu?
Changamoto hazikosi, kuna wale wanaongea nini, changamoto hazikosi, kuna wale wanaongea maneno mbaya, sijui kwa Waislamu, si hao hawaombagi Mungu, sijui wanaomba wa shetani, wanaomba ng'ombe.
Sauti kidogo. Naam.
Lakini kwa sababu mimi niliamua nitakuwa Muislamu, nawaambia hata kama wanaomba ng'ombe, hata mimi nitaomba hiyo ng'ombe.
Na ulipoingia katika Uislamu umeona hiyo ng'ombe inaobwa.
Sijawahi ona.
Kwa hivyo hizo ni kashfa.
Shetani
Si ndio? Nikasema sawa.
Naam. Kwa hivyo walikuwa wakisema tunaomba shetani na ng'ombe. Unasikia?
Hakuna Mungu.
Hizo ndizo maneno ambazo zinazunguka katika vijiji, mitaani, katika kujaribu kufugia Uislamu njia. Lakini nakumbuka Allah ashasema yuriduna liyutifu nura Allahi biafwahihim wallahu mutimu nurihi.
biafwahihim walau kariha alkafirun.
Watajaribu kuzima dini za Mwenyezi Mungu ama nuru dini ya Mwenyezi Mungu kwa ulimi zao, lakini Mwenyezi Mungu anasema atatimiza nuru yake hata kama watachukia nini makafiri, hata kama watachukia.
Hiyo dini.
We umeingia hujaona ng'ombe inaabudiwa, umekuja hujawahi ona shetani, unaona? So wewe pia naona umri umeendaenda, mke ni amefanikiwa kuwa Muislamu.
Haya, alisilimishwa na Hassan.
Kwa hivyo mke alhamdulillah tayari kwako ashakuwa Muislamu.
Hebu nimuulize kitu moja, kwa sababu unasema ulikuwa unakuja ukiwa unalewa na nini, baada ya kusilimu uliendelea kulewa ama uliacha?
Naam.
Sikuendelea. Nilikuwa naingia kwa msikiti kila jioni, kila jioni tukiwa na hawa akina Hassan.
Kiu ile katika.
Alafu hujaathirika kimwili ama kichwa kukuuma, kusumbuka?
Hiyo kiu iliisha.
Kwa hivyo Uislamu ulikutosheleza ukaondoa kiu.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Na
Walevi wote mnasikia, kujeni kwa Uislamu, kiu yote itakwisha.
Iliisha kabisa.
Ndani ya Uislamu kiu inaisha, pombe unaweka kando, inabaki kiu yako ni maneno ya nani?
ya Mwenyezi Mungu.
Unashiba maneno ya Allah, unakunywa maneno ya Allah na Mtume Muhammad.
Na alafu unajua mtu akiwa mlevi mara nyingi ni anakuwa na ugomvi hata nyumbani na mke wake.
Naam, na mke.
Na mke siku hizi kuna ugomvi kama zamani ama imeisha?
Hata hatukuwa na yeye.
Naam.
Alirudi wakati nilikuwa Muislamu ndio alirudi.
Oh, wakati ulikuwa Mkristo alitoroka.
Oh, kwa hivyo ulipokuwa mlevi aliingia mitini, uliposilimu ndio akarudi, akajua mzee wake amekuwa mzuri,
Tulikuwa tumeachana. Tuliachana. Akarudi.
Mwanaume sasa.
tabia imebadilika.
Kabisa.
So mke amesilimu kwa tabia yako.
Kwa sababu ameona nimebadilika.
Angalia Uislamu, wallahi Allah ashasema na Mtume ashatufundisha tabia zetu zitafanya wengi kuwa Waislamu.
Mashaallah.
Tabia ya mzee wetu imefanya mke wake akawa Muislamu. Maana unajua mlevi ndio hali hiyo. Ukiwa mlevi sana hata unaweza kuta watoto wengine umezaa sio wako, unaona. Lakini ukifuata dini ya Allah unatosheleka.
Kabisa.
Hivi kuna changamoto nyingine ambayo unapitia katika kama mwezi kama huu mtukufu wa Ramadhani?
Sasa shida hii inatukumba saa hizi kwa sababu unaona hizi kazi tunafanya siku moja siku mbili.
Naam.
Nyumba kwanza ndio inatusumbua sana.
Naam.
Malipo ya kulipa nyumba, ama ni malandlord wanatusumbua.
Naam.
Chakula iko, lakini nyumba ndio shida kulipa.
Naam. Naam. Kwa hivyo mmekuwa na matatizo ya nyumba.
Lakini matatizo
Ehe, na kama sasa wewe unadaiwa nyumba pesa ngapi?
nini 3,000 tu mwezi moja.
Mwezi moja.
Unadaiwa shilingi 3,000. Sasa mzee wangu, ndio ujue kweli kwa Allah hakuna kiu tena. Leo Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia nusra itapitia kwako, ambayo leo kwa uwezo wa Allah utalipiwa nyumba hiyo miezi 3 au huo mwezi moja yani.
Alafu ningeongezea kitu
Mashallah.
Naam.
moja. Hii ni changamoto kwetu.
Naam.
Alafu huyu ni kama baba yetu, umri wake ni mkubwa kuliko sisi, pia ni mzee wetu na kazi anazofanya ni ngumu.
Naam. Naam. Naam.
Ingekuwa changamoto kwa Muislamu ambao tuna uwezo, tusiwe tunaangalia tu tunapoteza muda au tunafanya.
Naam. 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 Naam.
Hii ni kitu ambacho mtu anaweza akafanya kama sadaka kwa ajili ya wazazi wake, sadaqatul jari, awe anasema huyu miezi hizi kila mwezi mimi nitakuwa namsimamia shilingi 3,000, sio kitu nyingi.
Naam.
Mtu mmoja anaweza sema kila mwezi huyu mzee rent yake itakuwa kwangu, inakuwa inamsaidia, ama akamsimamia hata mwaka mmoja amalizane na rent akafanya shughuli zake, inakuwa kheri badala ya kidogo kidogo.
Ni kweli. Naam. Naam, naam, naam. Naam. Ndugu zangu Waislamu, huo ni wasia wa Ustadhi Muhammad. Insha Allah huu mwezi moja sisi tutashikilia, lakini wewe ubaye unayetufuata, unayefuatilia mtandao, kama utaweza kusimamia mzee wetu miezi inayokuja, basi itakuwa ni heri kubwa kama alivyosema Ustadhi Muhammad. Hao ni watu wanaoingia katika dini. Insha Allah ukijitolelea naye Mwenyezi Mungu atakubariki. Kwa hivyo kwa hili la huu mwezi, insha Allah hiyo ondoa shaka. Sisi kama kundi ya Tawhid Islamic Preacher kupitia hisani za baadhi ya Waislamu tutaweza kulisimamia hili na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atafungua kila laheri. Hivi uko na ujumbe gani kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu?
Mimi kwa wale wasiokuwa Waislamu ningewaambia wakuje wakuwe Waislamu, kwa sababu kwa Uislamu ndio dini ya haki.
Naam. Naam.
Na wale Waislamu ningewaambia waendelee tu kutunza watu vile wanatunza wale si Waislamu, wale si Waislamu.
Naam.
Nimeona ukarimu wenu mwingi sana.
Naam.
Yeah.
Naam, ndio huo ujumbe ambao wametoa, na mimi nawaambia Waislamu, zidini kutusukuma na kutujalia, kutuwezesha tutembee kila sehemu, maana kama sio nyinyi hatuwezi fikia hawa, na nyinyi kama sio sisi na nyinyi hamwezi kuwasaidia hawa. So ndugu zangu Waislamu, lazima sote tushikamane, kila mmoja play part yake, tuhakikishe kwamba at least kwa uchache tunasaidia ndugu zetu ambao wanaingia katika dini. Sijui uko na kauli gani pia na wewe tukimalizia.
Ndio. Inshallah mimi naomba Mwenyezi Mungu atujalie kila kidogo tunachokifanya katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Naam.
Allah atujalie, atulipe maradufu, atulipe mara nyingi zaidi, kwa sababu hakuna mlipaji isipokuwa Allah tabaraka wa taala.
Naam. Naam.
Wallahi, kama unakaa nyumbani unafikiria kwamba unamfanyia Yusuf kitu fulani, unamfanyia ustadhi wetu kitu fulani, unamfanyia Muhammad au Saidi kitu fulani, utakuwa unapoteza muda. Lakini ukiwa unajua unafanya hiki kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, basi thawabu zako zitakuwa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, na Allah atakulipa vizuri inshallah. Kwa hivyo Waislamu, inshallah tuwe na undugu, tufanyiane dua, Allah atuepushe na gonjwa hili mbaya la corona.
Inshallah.
Mwenyezi Mungu atufikishe salama, turudi katika viwanja vya da'wa kama kawaida inshallah.
Amin. Amin. Ustadh Hamis, naomba kanzu ya kukaribisha pia mgeni wetu. Kwanza ya kukaribisha kwanza, alafu inshallah wengine tutaangalia inshallah. 58 pia inaweza kuwa sawa. Sawa, karibu sana ndugu yangu.
Inshallah.
Na hiyo mambo ya nyumba pia ya mwezi huu, na kama atajitokeza mtu inshallah tutawasiliana inshallah wa kukuendeleza. Kwa hivyo karibu sana katika Uislamu, shikilia hapo, Allah azidi kutosheleza inshallah, maana Allah ndiye anayetosheleza kila mtu.
Amin.
Hakuna kitu kizuri kama kutoshelezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mwisho tunaelekea kumsikiza Ustadh Hassan inshallah na kujua mitihani ambayo anapitia kwa hawa ndugu zetu ambao wanasilimu, maana yeye Ustadh Hassan ndiye anawashikilia na kuwaelimisha, ni imamu wao, ndiye ustadhi wao, tutamsikiza. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hapo hapo usitoke, tunamfuatilia Hassan na kusikiza simulizi zake inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Kama vile tumekuwa tukiwaelezea katika simulizi zetu ni kwamba mwisho tutakuwa na shekhe mwenyewe ambaye amekuwa tajika sana katika hizo simulizi. Kila aliyesilimu anazungumzia Sheikh Hassan katika mji wa Gathanga.
Ambaye amefanya jitihada kubwa sana kuhakikisha kwamba hawa wanaosilimu hawapotei. Na mbele ya kamera tuko na Sheikh Hassan mwenyewe ambaye ni Hassan Bito. Hivi ustadhi, kwanza naomba uwasalimie Waislamu na wasiokuwa Waislamu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Ndugu Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Wasiokuwa Waislamu nyote nawatakia amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu.
Sheikh, leo tumeweza kutembea katika huu mji na tumetembelea baadhi ya waliosilimu. Nadhani tumepata angalau tumetembelea watano hivi. Waliosilimu hapa umefikisha kiwango cha wanafunzi wangapi?
Tuseme kwamba wakati tulianza kazi ya da'wa katika mji huu tulikuwa Waislamu wawili peke yake.
Naam. Naam. Naam, mashallah.
Mara ya kwanza kabisa mwaka wa 2009 nilikuwa peke yangu.
Naam. Naam.
Nikaanzisha mswala, kuna sehemu hapa chini nikawa na swali peke yangu.
Naam.
Kisha baadaye tukawa watu watatu.
Naam.
Baadaye kidogo kwa sababu ya shughuli za kimaisha nikatoka.
Ukaondoka mji.
Nilipoondoka ile harakati ikakwisha.
Subhanallah.
Lakini baada ya muda nikarudi.
Naam, ulirudi mwaka gani?
Nikarudi mwaka wa 2014, 2014, na nikampata kwamba kuna bwana mmoja pia ambaye kwa bahati ya Mwenyezi Mungu ni wa mji huu alikuwa amesilimu.
Naam. Naam. Naam.
Tukashikana na yule bwana tukawa wawili.
Ukawa wawili. Naam.
Tukashikana, nikamtafuta yule bwana.
Naam.
Niliposikia kwamba watu wanasema kuna Muislamu, kuna watu waliniambia kuna Muislamu mwingine hapa, nikamtafuta na tukaanza harakati za da'wa, na kufikia sasa hivi inshallah alhamdulillah, mwaka huu katika Ramadhani hii tumefikiwa kupata familia 18.
Naam. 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 Unaposema familia 18 ina maana baadhi ni wanawake na wanaume.
Familia ni wale ambao ni mke na mume na watoto.
Naam.
Kwa hivyo tukihesabu kwa Waislamu tuko zaidi ya Waislamu 40.
Mashaallah.
Naam.
Hii yote ni juhudi ambayo imepatikaniwa katika da'wa, juhudi yako na juhudi ya wahadhiri.
Naweza sema ni juhudi sana sana ya wahadhiri, kwa kuwa katika harakati tuliweza kumwita Sheikh Yusuf hapa ili tujaribu kufanya harakati ya da'wa ya muhadhara, na alhamdulillah katika muhadhara huo ukawa umechangia sana watu kwanza kuelewa Uislamu, na baadaye ikawa pia ni rahisi kwetu kufanya da'wa na kuingia vizuri katika kijiji hiki.
Naam. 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 Naam, naam.
Naam, naam.
Na hivi ni changamoto zipi ambazo umekuwa ukizipata katika huu mji na katika dawa zako na katika wewe bado ndiyo imamu na ndiyo maalim, na hapa wewe sio maalim wa Waislamu wa kawaida, ati Muislamu mwenye elimu mwenye ujuzi. Wengine wamesoma soma, ukienda kama kule nje kwa mjini unakuta Waislamu hata akiwa peke yake anaweza sali, anaweza hata kuna wengine ni maamuma, lakini ako na yani anaweza pia hata kutoa hotuba kwa msikiti, lakini maeneo hayo ni tofauti, wote karibu 100% ni mualafa.
Ndio. Ndio.
Ni changamoto ipi ambayo unaipata katika hizi harakati zako za uelekezaji wa da'wa?
Changamoto zipo kwa kuwa mazingira kwanza tulio sio mazingira ya Kiislamu.
Naam. Naam.
Utakuta mtu anaposilimu kwanza, wale jamii zake zinamtenga.
Naam. Naam.
Kwa hivyo mtu wa karibu zaidi na yeye ni wewe.
Naam.
Ikiwa ni kama matatizo, mtu wa karibu zaidi ni kwa ustadhi.
Yote inapelekwa kwa ustadhi. Naam.
Sasa changamoto kama hizo zinapatikana. Sasa na sisi kwa sababu Mwenyezi Mungu ametujalia tumeielewa dini, hatuna, ni kwa juhudi tu ile ya hapa na pale, hatuna.
Naam. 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 Naam.
Unajaribu kadri utakavyoweza ili angalau ujaribu kumweka yule bwana, kumleta karibu na kuhakikisha kwamba umemkuza kiimani, japo kwa kidogo tu ambacho uko nayo, lakini kuhakikisha kwamba Umemleta karibu zaidi ili asije akapoteza ule Uislamu wake.
Naam. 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 Mashallah. Mashallah.
Naam.
Ustadhi Muhammad, naona kama uko na neno ama uko na swala kwa ustadhi.
Naam. Mimi namshukuru Mungu kwanza kuwa hapa kuzungumza na Ustadh Hassan. Nimesikia habari zake ikatufanya mpaka tukawa tunawatembelea wale ambao wanasema bwana, nimekuwa nafundishwa dini na Ustadh Hassan, leo tumewatembelea baadhi yao na leo tumekutana naye, ni kheri kubwa kwanza.
Naam. Naam. Naam.
Na kwa sababu tunazungumza na mtu ambaye ni mwalimu, mimi ningependa kumuuliza swali ambayo natarajia zitakuwa zinaulizwa, anaulizwa na wengi.
Naam. Naam.
Ustadh Hassan, ukisikia mtu anasema Ustadh Hassan, mtu ambaye sio Muislamu, asema yule Hassan bwana anatupotezea watoto wetu, anawaingiza katika ugaidi, anawaingiza katika majini.
Ndio. Ndio.
Kauli hiyo utaichukuliaje?
Inshallah yamewahi jitokeza mambo kama hayo, na hata kuna katika moja katika vijana aliwahi silimu na tukafanikiwa kumpeleka madrasa miezi 3 akasoma, akaja akiwa kijana ni mzuri sana, lakini kumbe mamake huku anapewa fitna na watu wengine, wanapelekwa sijui wapi ugaidi.
Naam. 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 Naam.
Alipokuja yule kijana, mamake alimtoa madrasa, akaja sasa hivi ni mwenda wazimu, kwa kuwa alipokuja aliingilia bangi, mambo ya baada ya kutoka kwa Uislamu akaingilia kwa mambo ya madawa.
Naam. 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 Baada ya kutoka kwa Uislamu. Naam. Naam.
Lakini nilikuwa nimemwonya mamake, nikamwambia hawa watu wanakuambia, lakini mtoto wako akija hawana kazi naye tena, sasa hivi wanamcheka.
Eh. Naam. Naam.
So wamemtoka madrasa kabla ya kupata hela, alikaa miezi 3 peke yake.
Walimtoa kwa madrasa kabla ya kupata elimu. Naam.
Sasa mambo kama haya tumeyazoea, lakini tunastahimili tu.
Naam. Na ustadhi, maana wewe umezungukwa na wengi wasiokuwa Waislamu, hivi wahusika wa serikali, najua hii ni area ya chief na sub chief, wanaelewa kwamba kuna Uislamu hapa na kuna mtu anafanya uharakati, yaani unaeleweka kwamba wewe ni mpenda amani kama ustadhi, na wanaosilimu na waongoza kwa muongozo mzuri wa Kiislamu.
Naam, naam. Naam, naam.
Hilo limefika kwa serikali?
Naam, jambo la kwanza kabla hatujachukua hatua ya kuleta sehemu kama hii, huu mswala tulipita kwa kiongozi wa kijiji ambaye ni sub chief, na tukazungumza na tukamweleza fikra zetu, na yeye sub chief kwa kuwa ananielewa vizuri na ni mtu ambaye tunajuana, akasema maadama ninakujua wewe, wewe ninakuamini na mambo mengi ukifanya huwa uko wazi.
Naam. Hii mswala ya kusalia. Naam. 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 Unajulisha.
Niko wazi sana.
Naam.
Kwa hivyo mpaka ikafikia mahali nikapata barua ya sub chief, akaandika barua kwamba yeye ananielewa mimi vizuri na tumekubaliana kwamba tutafanya kazi ya da'wa ya Kiislamu kwa sheria za Kenya tu, yani hatutapita mipaka ya sheria ya Kenya, na tukaelewana, na barua na stakabadhi zenyewe niko nazo, ziko na muhuri ya sub chief, na sub chief anajua tuko hapa na anaelewa.
Naam. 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 Sio kutoka watu pia waingie katika dini sasa hakuna kashifa tena, kwa sababu sub-chief anaelewa na hakuna kijana ambaye ameenda njia baya, wote wanashika mwenendo mzuri wa Uislamu.
Kwanza nafikiria mtu wa mwisho ambaye mumemhoji amewaambia kwamba alikuwa ni mlevi sana.
Naam. Naam.
Nafikiri hata nyumba alikuwa hana, alikuwa ni mlevi, alikuwa akilala kwa mita ya.
Naam. Amepoteza paka mke. Naam.
Kwa hivyo jambo la kwanza aliposilimu, sub chief aliniita mwenyewe akaniambia, umefanya vizuri sana, nishikie huyo jamaa wala usimwache arudi nyuma.
Naam. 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 Naam.
Na kuna vitabu ambazo sub chief alikuwa nayo ya Waislamu, akamuitia yule bwana, akamwambia nimekupatia hii vitabu ni za Waislamu, kwa
Naam, mashallah.
Na Sub Chief Muislamu?
si Muislamu.
Si Muislamu, mashallah.
Akaniambia kwa vile nina vitabu vya Kiislamu hapa na mimi si Muislamu, nimevisoma soma, wewe nawe soma na ushikilie hapo hapo.
Naam. Naam.
Kwa hivyo anafurahia harakati zetu za da'wa ambazo tunazifanya, kwa sababu tunamsaidia pia kumaliza walevi katika kijiji.
Naam. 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 Kwa sababu Uislamu unabadilisha tabia za watu.
Uislamu ni kama rehabilitation kwa mtu ambaye alikuwa labda ni mlevi, ameingia katika madawa.
Allahu Akbar. Naam.
Akiingia katika Uislamu, rehabilitation ya kwanza kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam.
Naam.
Umesema hapa ndo msala,
Naam, naam.
Naam.
na kwa idadi ya watu ambao wamesilimu ni watu 40.
Ndio, ndio.
Hivi hapa tuko watano, ni kama vile tumeshajaza msikiti wenyewe.
Ndio.
Naam.
Watu 40 mnaswali vipi?
Watu 40 hapa tunaswali namna hii. Wakati ukiangalia mlango wetu hapa tunaufungua kabisa, kisha tunaweka, alhamdulillah kuna mabusati kidogo
Naam.
Hebu kamera nje.
kama mawili yametosha.
Naam.
Pale nje tunaweka kitu kama pazia, tunatoa mabusati mengine nje, wengine wanaswali nje, imamu anakuwa nje na watu wengine, wengine wanakuwa hapa ndani.
Naam. Hapo nje. Ustadh Muhammad, waangalie Waislamu ambao misikiti yao maridadi kweli, mnaswali kwa jamvi nzuri nini, na swala zenyewe hawaendi.
Ndio. Maridadi. Hata msikiti wenyewe hawajawahi.
Unaona, angalia changamoto nyingine hapa mahala unaswalisha wengine wako nje, inabidi utoe sauti na sauti.
Ndio. Ndio.
Vipi hali ya adhana, maspika hapa vipi?
Kwa kweli kwa hali ya adhana sisi hatuna vifaa vya kuadhini, tunaadhini kwa midomo, na tungeomba inshallah wahisani wema ambao wana uwezo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, tukiweza kupata vipaza sauti ambazo zitafikia watu nje zaidi, kama horn speaker mbili, tupate amplifier na waya nzuri, kisha na chuma ya kuweka zile speaker kule juu.
Naam. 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 Kama hall speaker mbili powerful. Ndio. Ndio. Naam.
Inshallah natumai ujumbe wa Uislamu utafikia watu nje, kama vile katika hotuba za Ijumaa isikike huko nje.
Mashaallah. Yaani adhani isikike huku Gathanga.
Nafikiria katika mazungumzo ulisikia kuna mtu alivutiwa Uislamu kwa ajili ya adhana.
Allahu Akbar.
Kwa hivyo na sisi inshallah
Ustadh Muhammad,
Nafikiri hapa ni sehemu mumenunua au ni sehemu ambayo mumepewa na mtu?
hii sehemu tumekodisha, twalipa
kodisha.
Kila mwezi.
kila mwezi, tunalipa na
Yaani mimi
Mnalipa kusali.
tunalipa
tangu Mungu aniumbe sijawahi kusikia msikiti unalipa rent.
Naam. Nenda ndio hiyo sasa. Waislamu wako na misikiti.
Lakini wallahi yote ni mtihani, isipokuwa mimi sote tumekaa na Wakristo sana, tumekaa sehemu, sio kwamba tunawazungumza vibaya, isipokuwa kuna ile tendency, kuna ile kawaida ya mtu kupeana, kuchochea, kwa sababu anayewakodishia sio Muislamu.
Naam. Naam. Naam.
sio
Naam.
Kama ingekuwa Muislamu angekodisha,
Muislamu.
Naam.
maana yake ni Mkristo. Kuna wale kuchochea, bwana, katika nyumba yako kunaabudiwa jini na nini na nini.
Kweli. Hiyo nyumba yako itajaa mashetani.
Mwisho wa siku hata hapa penyewe ikiwa kwa spika hapa na pakiwa bado hapa, pataanza kuleta shida. Kama ingekuwa sehemu mwafaka, patakatafutwa sehemu hata nje, sio ndani ya nyumba, plot ya watu. Hapa hivi kama vile Wakristo wanaishi hapa hapa na nyinyi mnaswali hapa hapa.
Naam.
Mimi ustadhi, jambo hili kwanza linanitia uchungu sana, kwa sababu kulipia nyumba ya Mungu wallahi sio jambo ambalo linafaa.
Naam. Hii ni dharura tu. Imewalazimu.
Imewalazimu.
Naam.
Lakini sasa ingetulazimu kama Waislamu hawapo duniani, lakini Waislamu tuko duniani na wallahi wallahi nakwambia kutoa ni imani, lakini Waislamu dunia nzima, mimi ninavyoamini na katika research zetu ambazo tunafanya, Waislamu ndo matajiri kuliko Wakristo duniani,
Naam. Waislamu wapo duniani. Hapa tunataka ipatikane kiwanja. Inshallah. Naam. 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 Naam.
kwa sababu hata Kenya peke yake ukiangalia wanaongoza kwa mali ni Waislamu, lakini wengi wamehadaika.
Naam. Kila nchi.
Kila nchi wanaongoza wengi ni Waislamu, lakini angalia watu, mtu analipa rent kuswali katika nyumba ya Mungu, inakuwaje?
Naam. Msikiti. Na wale wengine ambao wako na misikiti hata kuswali ni shida.
Hata kuswali hawaswali,
Hii ni changamoto.
na hii ni
Hivi hizi vyombo za kuadhini zikija itakuwa kuna matatizo yoyote, pengine kuna changamoto yoyote hapa ama itakuwa ni sawa?
Naam. Naam. Tukipata vyombo vya kuadhini sisi tuko huru, kwa sababu kwanza serikali yajua kwamba tuko hapa.
Naam. Na huyu mwenye kukodisha mmekubaliana?
Yuko sawa kabisa,
Naam.
hawezi kuleta shida.
yuko sawa kabisa, hakuna matatizo.
Basi
Naam.
Yeye yuko tayari, alituambia nimewapatia hapo, twajua nyinyi ni Waislamu, wanasikia tukiadhini pia.
Na mdomo.
Naona na midomo tunaadhini, mtu anasimama pale anaadhini.
Naam. Naam.
Waona? Kwa hivyo hawana matatizo kabisa.
So hizi vyombo sio vyombo za pesa mingi vile Waislamu. Horn speaker zile nini moja ni 5,000. Tukipata bili ni 10,000. Kuna amplifier, tupate amplifier kama shilingi elfu ngapi hivi?
18, 18,
18 hivi. Inakuwa 28,000 na microphone na stand.
28 na microphone 5,000, sio? Na kwa 33,000
Allowed 40,000.
Itapita kwa sababu standi zitakuwa elfu ngapi ngapi zile tulinunua ilikuwa 6,000 6,000 stand zile za chuma mbili, Hizo inakuwa hata kama ni moja, 33 plus 6 inakuwa 39.
Naam. Naam. Inatakana moja. Naam. Naam.
Bado wires na majack pinara 45 ama 50
So allowed pesa ambayo inatosha vizuri kwa adhana ni $500. Hiyo ni 50,000 inshallah, ili adhani isikike vizuri pia katika haya maeneo.
ama 50,000,
Yamekuwa saa hii changamoto inapungua kwa sababu wengi wanazidi kujiunga katika dini.
Kweli.
Pili, Waislamu, ikiwa wewe ni bilionea, milionea, toka hata kama uko ng'ambo ama Warabuni, kuja tukulete hapa. Viwanja zipo, tukulete hapa, usitutumie pesa Sheikh. Kuja tukulete uoneshwe. Nadhani pengine mshao naona viwanja hapa ustadhi.
Viwanja viko, watu wengi wametamani kutuuzia hapa, wengine hata wanatuuliza
Naam. Na hapa kiwanja ya msikiti inakuwa kama milioni ngapi?
pata kiwanja ya 100 kwa 100 ni kama milioni 15, lakini tukipata ile 50 by 100 ni nusu yake.
Naam. Naam.
Ya inakuwa katika bei hiyo milioni 7,
kama 7,000, milioni 7,
Milioni
milioni 7.
80.
7 hapa mtaani.
Naam,
Maana pia hiki kijiji usione kama ni mashambani sana, imelegana na Ruda Estate Nairobi, zimepatana hivi. So ukitoka Ruda kidogo tu pande nyingine unaingia ile hii ya Gathanga. So kidogo bado ploti ziko ghali, lakini kama wewe unaweza hata kusimamia hiyo milioni 7, hiyo hatutaki utuwekee sisi, hiyo usitupatie. Ya spika za kuadhini namba iko hapo, toa, sisi tutazinunua, tutazileta. Lakini ya kununua ardhi ya msikiti hiyo, toka popote ulipo duniani kuja Kenya, tutafute, tutakuleta hapa, utaonana na ustadhi, utaoneshwa mahala ya kununua.
naam,
Ama unasemaje ustadhi Muhammad?
Hiyo ndio vizuri, kwa sababu unajua kujionea kwa mtu itakuwa ni bora zaidi kuliko kuambiwa tu.
Naam. Naam. Naam.
Watu wengi hatutembei, na tunapoambiwa tunaona kama vile hadithi.
Naam.
Na Mtume na Allah anasema siru fil ard, tembeeni katika ardhi, angalieni.
Na unaona hii sehemu. Naam.
Hii ni baadhi ya mitihani, spika, kutafuta kiwanja cha kujenga msikiti wa Allah ni baadhi tu ya mitihani, lakini bado mimi nina swali kwa shekhe hapa.
Naam.
Watu ambao tumezunguka nao wengi wanasema wanasoma kwako, hasa unawafundishia wapi?
ndio. Tusoma hapa hapa, ukiangalia kuna ubao hapa na tunasoma muda kidogo sana, kwa sababu pia mimi nina shughuli zangu na harakati zangu za kutafuta,
Naona bodi hapa. Kuna ubao hapa. Naam. Naam.
Riziki,
kwa sababu siwezi,
Yaani ustadhi wewe paka tena ukatafute ndio uweze kuwa na muda.
ndio, kwa sababu pia na mimi nina familia yangu.
Naam.
Sasa nikienda nikisema ni kukaa hapa mchana mzima,
namna
Naam.
mke atatoroka mashehe.
mshahara.
Kwa hivyo inshallah ni tunafanya baada ya swala za jioni, tunakuwa na darasa hapa baada ya tukiswali magharibi, kabla wakati wa ishai tunakuwa na darasa kidogo, watu wanaelewa, wasoma Biblia wanaelewa.
Naam. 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 Yaani hiyo imefanyika kabla hii mambo ya corona.
Hiyo imefanyika kabla mambo ya corona.
Alafu nikiangalia naona ni kwamba kuna nyuma yake imegawanyika mara mbili.
Ndio.
So nikana kwamba tayari mko na fikira pia ni kama wanawake pia wanaswali hapa ama wanaoswali hapo pande ya nyuma kina nani?
Wanawake katika pande ya nyuma kuna sehemu ya kina mama ya kuswali.
Naam.
Ukiangalia hapa kuna tumeweka kama hii kitambaa na mikeka ili
Naam. Na mikeka.
Oh.
kufanya nini?
Muhammad kidogo.
Ni ya kuonyesha kwamba ukitaka kuingia hapa unaweza ingia, lakini wana mlango wao kule nje, lakini tumeweka tu ile partition, kina mama wetu wanaswali hapa ndani, kwa sababu hatutaki kuacha pia kina mama katika mambo ya dini.
Naam. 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 Naam, naam. Ustadhi Muhammad, nadhani unajionea mitihani na majanga ambayo wanapata Waislamu ambao wanaeneza da'wa na Waislamu wanaosilimu.
Naam.
Hivi ndivyo hali ilivyo. Ukikaa mjini hautajua hali za kule ndani. Wewe mwenyewe umeshangaa kukuta ati hii ni msikiti.
Mimi vitu vingi vimenigusa hapa,
Naam.
pamoja na msikiti, pamoja na imamu, na mwalimu ndo yeye bado
Naam. Na mpaka akatafute kwanza ndio akuje.
kitu ambacho kwa wale ambao wanatizama, nataka kila mmoja afuatilie video hii vizuri.
Naam.
Kuna mtu ambaye tumezungumza naye nyuma kidogo, ambaye ni yule kijana ambaye alikuwa mlevi, yule mzee alikuwa mlevi mpaka akasilimu.
Naam. Naam. Naam.
Kuna kitu ambacho ustadhi ameniambia, nataka nikiseme mwenyewe hapa.
Naam. Naam.
Ule bwana ni mlevi na mpaka sasa hivi tumempatia shilingi 3,000, hana renti ya nyumba.
Naam.
Yaani mtu Anashindwa kulipa rent kwa sababu ya hali yake, lakini cha kushangaza ustadhi anatuambia kila Ijumaa hata kama kidogo atakachopata anakuja kupikia watu chakula au hata chai.
Atapikia hata kachai.
Kila Ijumaa lazima aje nayo chakula ama chai.
Huyo mzee.
Huyo mzee ambaye alikuwa mlevi akasilimu, na ndio kila Ijumaa anakuja hapa, kama atapata mchele atapika mwenyewe alete watu wakule hapa, akikosa atapika chai.
Naam. Naam. Naam.
Na leo maskini anakosa mpaka hata kodi ya kulipa nyumba.
Ustadh Muhammad. Naam, na Waislamu tupo.
Na Waislamu tupo
Anatukumbusha masahaba. Kwa sababu masahaba tunaambiwa walikuwa levi.
wallahi sana, walikuwa hawana,
Walikuwa paka inafika wakati mtu anaswalisha akiwa mlevi inakwama.
ndio
Eh? Mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposhusha aya ama alipoteremsha aya ya kupiga marufuku ulevi.
ya kuharamisha,
Na ulevi ulikatazwa pole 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 mpaka Allah mwisho
akaiharamisha
akaiharamisha. Ukiangalia huu ndio mfano. Waliacha pombe, wakashika dini na wakawa na msimamo mkubwa kama vile tunavyoona. Yaani unapotembelea wanaosilimu sasa hivi, mwisho kama wewe ni msomi wa sila utakumbuka masahaba, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yao. Ndugu zangu Waislamu, tukikaa mtaani na tukikaa huko mijini na pia tusipowajulia hali wanaosilimu, wallahi hatutakuwa na kumbukumbu. Mpaka tuwajulie, na ndio tutakuwa na kumbukumbu, na ndio tutawaelewa pia masahaba vizuri. Mimi nakumbuka katika tulio wahoji, unakuta mtu anakuambia kama yule kijana ambaye pia amesema renti yake anadaiwa miezi 3, na kwa uwezo wa Allah, kwa sadaka za Waislamu pia hiyo imelipika. Anasema yeye amesilimu siku 4 zilizopita, na amesilimu na akatoka kuanza kufikishia watu wengine.
watu wengine na
Anatukumbusha kina Omar. Omar amesilimu tu hivi tu, ile shahada nini ashatoka kwenda kuambia watu watamke kalma ya la ilaha illallah. Kwa hivyo tunapofuatilia hawa ndugu zetu, wanatukumbusha masahaba, wanaturejesha kwa mwanzo wa Uislamu. Na wallahi Waislamu tuko billions of people. Tukueni na juhudi na mapenzi na ndugu zetu. Hawa wanahitaji mapenzi. At least waone msikiti kama vile sisi tunaona, unaswali, unaenda mahala kuna mifereji, kuna haunyeshewi ukitawadha.
ya kutawadha
Wengine Waislamu wanatawadha na maji moto.
kweli wallahi. Alafu hizi ni ibra kubwa sana, kwa sababu sasa hivi kama mifano hizi zote ambazo tunazitoa kwamba masahaba walishawahi kuwa walevi.
Wanasema Uislamu dini nyepesi. Naam.
Kuna mtu hapa anatoka kwenye ulevi anaingia katika Uislamu, anakuwa tena mzuri wa kutoa sadaka na vitu tofauti tofauti.
Naam. Naam. Naam.
Kuna mwingine amesilimu siku chache ashaanza kulingania, kuna mtu yuko tayari kwa ajili yake kukuwa Muislamu.
Naam.
Huyo mzee amesilimu, bibi alikuwa ametoroka.
Hii bibi alikuwa ametoroka mpaka amerudi. Hizi ni ibra kwa mtu ambaye mwenye akili, na Mtume alishawahi kusema bada ad-dinu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada fatuba lilghuraba.
Amerudi. Naam. Naam.
Dini ilianza ikiwa na ugeni. Wakati wa masahaba walikuwa watu walevi na nini, kulikuwa watu wanasilimu leo wanafikisha dawa leo leo kama kina Umari.
Naam. Naam.
Kisha Mtume anasema wasayaudu ghariban, tena itarudi itakuwa mgeni hivyo hivyo.
Ndio sasa ndio huu ugeni.
Sasa ndo ugeni sasa uko nao.
Naam.
Na Mtume anasema siku hiyo watafuzu wale ambao watashikamana katika huo ugeni, watakuwa wanawasaidia hao, watakuwa wanafanya shughuli nao.
Naam. Naam. Naam.
Waislamu kuna harakati kubwa ambazo zinaendelea.
Naam.
Kuna watu wanasilimu leo ndo mara ya kwanza wanaona kanzu inakaa vipi, leo ndo mara ya kwanza wanakuwa na kanzu ya kwao.
Naam. Naam.
Wallahi ni mtihani sana, na kanzu ni katika vazi la Kiislamu.
Naam.
Kina mama baibui hawana, na ni watu wa kusilimu tangu kusilimu
Naam. Hiyo ndio request tunataka sana, Waislamu wafanye mpango, mabuibui tunayahitaji.
kina mama kama mnaangalia, wallahi muwastiri kina mama wenzenu na Allah atawastiri fi dunia wal akhirah.
Naam.
Kumbukeni hadithi ya yule mtu ambaye alitoa nguo siku anakufa akaonyeshwa sehemu ambayo atakwenda katika janna.
Naam.
Alitoa mkate nusu akaonyeshwa sehemu atakayoenda janna wakati anaondoka duniani.
Naam.
Hizi ni ibra ambazo tunatakiwa tuchukue.
Naam.
Watu hawana maspika. Hizi ni vitu ambavyo kila ikiadhiniwa, kila harufu, kila sauti itakapofika umbali, ardhi inayosimama juu yake itatoa ushahidi siku ya Kiyama, ya Rabbi, juu yangu ilipigwa adhana na sababu ni fulani bin fulani. Bora Allah asikupatie janna. Fikiria Muislamu, usione kwamba janna inatafutwa kimchezo mchezo. Wallahi watu wanasema, wenye akili wanasema, mtu ambaye atakuwa yatima Ndo anajua hamu ya kuwa na mama.
Naam.
Mtu yatima ndo atajua umuhimu wa mama, kukuwa na mama. Anasema laiti ningelikuwa na mama yangu leo.
Naam.
Na vile vile mtu aliyekuwa na matatizo ndio atajua laiti ningekuwa nayo nimridhishe Allah. Sisi ambao tuko nayo, sisi ambao tuko na wazazi wetu wote wawili, hatujui thamani ya mama, tunawadharau.
Naam.
Sisi ambao tuko na mali hatujui thamani ya kumridhisha Allah.
Naam.
Lakini siku itaondoka, siku atakuja malakul maut, siku atakuja siku yako ya mwisho uambiwe leo kila kitu chako kwisha.
Naam.
Wallahi ndio utajua kweli ningekuwa nafanya hiki na hiki kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Hatusemi kwamba kuna wale hawafanyi, wallahi kuna asilimia wanafanya, lakini Waislamu harakati ni kubwa, kuna watu wengi wanahitajia. Kuna vitabu kama hivi vya swala na maelezo kwa kila anayesilimu akipatiwa, imeandikwa kwa lugha ya Kiswahili, tafsiri ya Kiarabu na Kiswahili.
Hili changamoto pia iko kubwa.
Hata mshaf za Kiswahili na Kiarabu vinahitajika sana hapa, kwa sababu wale wanaosilimu wanatakiwa wajue, wakisoma kwa Kiarabu wajue maana yake ni nini, ili wasije wakaambiwa wanafundishwa lugha za kishetani. Lakini wakiona tafsiri yake, kumbe hii inamaanisha hivi, basi watakuwa na uwepesi wa kuweza kupata vitabu kama hivi. Hapa Kenya moja shilingi 100.
Hii Waislamu kila mmoja ajitolelee.
Pisi moja shilingi 100. 100, wallahi hata Waislamu 1000 wanaoangalia YouTube tu, kila mmoja anunue moja moja. Kitabu 1000 tunaweza tukagawiwa Wakristo wengi. Moja moja tu, wewe sema unanunua moja, mbili, au unanunua 1000, au unanunua 10, unanunua 100, kiwango chako.
Wanaosilimu wengi. Kitabu moja ni 100. Useme unanunua 10 shilingi 1000.
Moja ni 100. Na hii inaelezea namna ya kusoma tashahud ama tahiyatu, namna ya kuswali raka zote, unasema subhanallah kwenye swala wapi, ukiwa umeinama rukuu au ukiwa umesujudu unasema subhana rabbiyal ala.
Mwingine hivyo.
Zote zimeelezea, na kila herufu atakapokuwa mja anaswali nayo inakuwa ni sadaqatul jaria kwako. Watoto wake wakizaliwa katika Uislamu inakuwa sadaqatul jaria kwako. Hebu piga mafikira ya kwenda katika janna, tusipige mafikira ya kubaki katika dunia.
Naam.
Mafikira ya kubaki katika dunia ni kwamba unaona kwamba nikitua shilingi 50,000 inaenda kupotea. Hiyo ni mafikira ya kubaki duniani, unaona kama vile utafilisika. Lakini mafikira ya kwenda katika janna, wallahi ni kuangalia wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, kile ambacho cha khairi unachotanguliza kinakusubiri kwa Allah, lakini kile ambacho unakiweka kinakutoka na hakikusubiri. Hiyo ndo siri ya sadaqa.
Naam. Ustadh Hassan, sijui ungekuwa na kauli gani ama ungekuwa na maneno yapi kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu?
Inshallah, nikimalizia jambo la mwisho ambalo au kitu cha mwisho ambacho ningeomba ndugu Waislamu ambao wanaangalia, kwanza twahitaji mtusaidie, ama yule ambaye ana uwezo atusaidie tupate tanki la maji, kwa sababu hapa maji kwanza sisi tunatafuta na tuna vibuyu.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo inshallah atakayepata tanki lau ndogo tu, inshallah
Hata kama ni 500 liters.
itakuwa ni yenye kutusaidia sana inshallah.
Naam.
Kwa ndugu zangu ambao ni Waislamu, turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukithirishe istighfar kwa Mwenyezi Mungu, tukithirishe kuomba dua kwa Mwenyezi Mungu, na tuwe ni wacha Mungu kweli kweli.
Naam. Naam. Inshallah. Naam. Na wale wako Kenya, mngependa kutembelea maeneo haya na kujua ahwani za huku, mnakaribishwa.
Naam.
Piga simu.
Sisi tutakuleta. Una uwezo wa kuwaletea tanki, tuko tayari kukuleta hapa, ama hata yani tutafute, tutakuleta hapa. Simu iko hapo, tutakuleta hapa, mtaonana na ustadhi.
Alafu kuna watu wanatoa zaka yao katika Ramadhani.
Naam.
Wallahi ukiweka katika kuinunua uwanja wa msikiti itakuwa ni kheri.
Naam.
Ukifanyia kheri kama hizi, mara nyingi tunatoa zaka zetu katika na zaka sio haki yako, hata kama mali ni yako, hiyo ni ya Allah.
Naam. Naam. Naam.
Kweli.
Ndio.
Natakiwa uifikishe.
Ndio.
Usipokuja kutoa ni kama umeleta vita na Allah na Mtume. Hiyo ni aya ya Qur'ani.
Naam. Naam.
Unaona eh? Kwa hivyo ile ni haki ya Allah, haki ya Allah tuifikishe sehemu ambayo kidogo inahitaji.
Na
Wallahi ukiileta hapa ikashughulikia vitu kama hivi, inaweza kuwa ni mlango wako wa janna.
umetaja zaka, unanikumbusha kwamba tunaingia 10 la mwisho na zakatul fitri.
Kuna pia zakatul fitri, ndio
Kwa hawa ndugu zetu wanaslimu wanafaa kupewa zakatul fitri ili washerekee Idi.
ili waidi vizuri,
Unaona?
ndio
Na kutoka sasa pia tutakuwa na program zao zaidi.
ndio.
So ndugu zangu Waislamu, wewe ambaye unatufuatilia, ujue upatie nani zakatul fitri. Sisi tuko Tutawanunulia chakula, tutawapatia wengi, wako wengi sasa ni wengi tu.
Ndio.
Kama umefuatilia, umekuwa ukitufuatilia kwa mitandao, utaona kwamba wanaohitajia chakula ni wengi. So usikose kwa wakupatia. Unajua kuna mwingine sasa ndio zakatul fitri niko nayo lakini nitapatia nani? Kwa sababu jirani yake yuko sawa, huyu mwingine yuko sawa, sijui nani, anajaribu kutafuta maskini wa kupatia, amekosa.
Amekosa.
Basi usikose kipindi hiki kwa sababu sisi tuna wengi sana wa kupelekea hii zakatul fitri. Una kawaida huwa ni kilo 2.5 ya chakula ambacho kinaliwa, na kama uko mbali unaweza kutoa angalau zile pesa. Sisi kama group ya Twahid tukachukua hayo majukumu, tukachukua hiyo amana, tukachukua hiyo chakula na tukagawia wanaohitaji, na pia huenda hata tukaunganisha pamoja, wale vijana ambao wanafuturu kwa pamoja wakaidi pamoja, tukawanunulia mbuzi, chakula ikapikwa kwa pamoja siku ya Idi, pia wakasherehekea pamoja. Hiyo nadhani pia inajuzu katika zakatul fitri.
Mashallah. Kabisa.
Tunaweza pia kuwapatia sikukuu vijana siku ya Idi, maana haswa sababu ya zakatul fitri ni hiyo, ni ile maskini asikose wakati nyinyi mnakula.
Kabisa. Ndio.
So hii ni program ambayo itakuwa pia ni muhimu. So ni mengi tu Waislamu, na hatuwezi kuingia jana hivi hivi, lazima tupitie mengi. Ustadh, najua umepitia mengi, ikiwa mpaka ukafanya kibarua ndio urudi tena uje ufanye nini, na insha Allah wengi mko, kama kunaye atakuwa sema mimi ustadhi nataka niwe namuona kila mwezi, pia ni sawa, yote ni sawa.
Naam, naam. Mengi sana kabisa.
Maana lengo letu sisi hasa kundi la da'wa la Twahid ni kuwawekea Waislamu wazi mambo ambayo yanapitiwa na ndugu zetu Waislamu wanaosilimu na maustadhi ambao wanawachikilia majanga gani yanayowapitia, ili kidogo kama wewe umeridhika na maisha yako ama kama unaona umefika, ujue bado kuna mengi ambayo yanatulazimu kama Waislamu. Ningependa kauli yako ya mwisho, alafu tusikie kauli ya mwisho kwa Ustadhi Muhammad, maana hii ni kipindi ya sala hata imetupita, ili tuweze kuwahi sala inshallah.
Kauli yangu ya mwisho inshallah, ningependa kuambia watazamaji kwamba msione tunafanya harakati kama hizi kwamba hatujui tunafanya nini.
Naam.
Sisi wenyewe tulikuwa ni Wakristo na tuliweza kutambua Uislamu kwa kupitia mihadhara.
Naam. Kumbe ustadhi mwenyewe kasilimu.
Mimi mwenyewe ni mtu wa kusilimu, tena nilikuwa mtoto wa misa, altar boy, mpaka ikafikia mahali watu wakawa wananiuliza, na ukipewa pesa unaweza rudi katika Ukristo?
Naam. Naam, mashallah. Naam.
Nikawaambia msimamo wangu ni la ilaha illa Allah, na ni kwa sababu tunajua mahali tulitoka, ndio maana tukaingia hapa ili tusukume gurudumu hili la Uislamu na kumtambulisha watu wengine kwamba hakuna mwingine isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Haila. Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo ni kwa juhudi na twatafuta thawabu na radhi kutoka kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala.
Sadakta. Sadakta Ustadhi Muhammad.
Naam.
Mashallah, nafikiri kila mmoja mtu mwenye akili atajua kile kilichozungumzwa ni kwa ajili ya manufaa yake na sio kwa ajili ya kumnufaisha mtu yoyote, bali ni kwa ajili ya kuinunua bendera ya la ilaha illa Allah juu, na siku ya Kiyama inshallah Allah tabaraka wa taala atakutoa mbele ya masahaba, atasema fulan bin fulan, simama hapa mbele. Utasimama, utamuuliza ya Rabbi, nimefanya nini? Allah atawatangazia watu wote kwamba huyu alikuwa ananitangaza duniani wakati ulikuwa ni mgumu, wakati ambao kulikuwa na majanga, wakati ambapo hata matajiri wanalalamika kwa ajili ya corona. Je, wa maskini watakuwa wanalalamikaje?
Naam.
Umeelewa? Wakati ambao haushikiki, wakati ambao ni kama kushika kaa la moto kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Inshallah tunaombeni inshallah, kama kuna jambo ambalo lina uzito au limewakwaza limewakera, sisi na wanadamu tunaomba msamaha, na kama kuna mtu ambaye katufikiria vibaya kwa njia yoyote au nyingine, sisi tumemsamehe.
Tunaomba msamaha. Tumemsamehe.
Kila siku tunapenda kuwasamehe wale ambao wanatukosea bila sisi kujua au bila wao kujua, kwa sababu wanadamu wanakosea. Hakuna aliyekamilika isipokuwa Allah. Sote ni wakosa, tusameheane, tupendane, tushikamane, Inshallah, na Allah atufufue pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwa maneno yangu ya mwisho nasoma mafuhumu ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi Kudsi. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, nunueni pepo yangu kwa mali yangu. So ndugu zangu Waislamu, kile ambacho uko nacho sio chako, ni cha Allah. Waislamu, huu ndio wakati wa kununua pepo. Saa hii unaona corona ilikuja, kila mmoja quarantine, anaogopa kufa. Wengi tumejificha kwa kuogopa kifo. Hatusemi kwa sababu pia ni maneno ya Mtume kufanya quarantine ikiwa kutakuja maradhi, lakini ndugu zangu Waislamu, tuishi katika hii dunia kama wapita njia. Usiweke mrundiko wa mali ukasahau kwamba kuna ahera. Waislamu, kile ambacho umejaliwa kuwa nacho, nunua pepo ya Allah. Wa afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ustadhi wanitetemesha kweli. Lakini nataka tu hiyo gishagi. Nataka tu hiyo gishagi kidogo.
Oyo ni gada. Ai. Igada ime.